Production ndio waandalizi wa sinema ambayo leo tumepata nafasi ya kuweza kuitazama, wapenzi watazamaji, kutokea Comedian Duvira. Picha hii inakwenda kwa jina la Mukibalo. Mukibalo ikiwa inamaanisha mke wa mmeo. Bwana, wanapatikana kwa namba ya simu ya 99 89 094 R29 85 31 93 835. Picha hii inatuonyesha baba mmoja ambaye alikuwa yuko shambani kwake hapa, ambaye alikuwa amebebea vijitu hapa, alikuwa amebeba ngazi huyu. Baba huyu alikuwa yuko shambani kwake na akiwa tayari ameshangoa na ngazi kwenye mnazi.
Balete bubwato ya.
Eti nani amekuwa huu mtumbwi hapa?
Kuzimba endalo yu.
Walikuwa na motifu ya kuja kunibia shamba eh?
Balengeze endalo bagibike mu bwato balinga babonaga bantu ba preshoni banatibita bani ngakimanula kimanu tugende.
Yaani walikuwa nafikiria kuja kuweka hii shamba kwa mtumbwi wao. Sasa wameona watu, wameona aibu, wamekimbia. Ngoja na mimi niweze kuitelemsha, itaitelemsha hii.
Abantu bakifuye bantu buzimba bwa butaga bamala ulizimba uwini ndalo uwini wakai
Watu wizi jamani, wizi jamani. Mzee aliona mtumbwi ule pale akafikiria, aidha akaamini kwamba watu walikuwa wamekuja nao kwa sababu kuja kumwibia shamba.
bamileta ubwato bukangabinga batabagabikakiza endalo emu ngaho mwana endalo yangena
Huyo ameanza kuporomosha huo. Eti uende na maji.
nabo batabone ubwato bwabo bugende balate kudakaka so bantu bo balatuka kubuzimba na nabo bakakizibuhumana bugumu imwe bantu bakazimbe nabo bagabuloza tugende nolo bantu bozizimba bwinge yalo bakunyokela
Nao wataona mtumbwi wao nitautelemsha tena na maji. Usipoenda na maji waniite mimi mbwa. Wao utafutia ukoko mbali, pumbavu zao, kudadeki zao. Watu uwezi jamani. Hasa unakuja kumwibia mwezio, atakula wapi? Bwana Prince Mwamba, shuhudia hichi kitu. Alipukuza, alisukumiza hadi mbali.
bakihishage indalo zangenda nayo handalo yangangena imbo bwato bwabuna bugende nabo bagabuloza babubula gagamaji nago kikiraga
Sasa maji yalikuwa yamefunga hapa, ikabidi aweze kufungua. Yaani jamani, watautafuta wataokosa pumbavu zao, kudadeki zao. Alafu kulikuwa kuna jirani yake alikuja huyu. Piga mjusi huo.
kitangaza kweka ye mtama wani mudesi wani chingadetsa we
Jamani, mzee naongea na wewe. Naongea na wewe.
mtama kajaribu lino wala litari jaribu
Mzee, jaribu ile ama sio jaribu eh?
bikundazi ziko bikundazako
Unataka nini kwangu? Unanitaka nini wewe?
paka myuvwa ngabutanyishe
Usikii? Ama unijui? Eti huyo ameenda.
Na ibya tu bari abana bakala hero gambo nazeni mtama ngabatari wani mubwirako
Ndio kwa maana watu walisema tutaniona leo. Mzee, naongea na wala unisikii? Bwana, naongea na wewe.
wani mudetsa we kunuka njeregeze ndalo kunuka njeregeze ndalo
Kwa nini utaniharibia shamba? Ugomvi ulianza.
ugaleta fyo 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 kunuka njeregeze ndalo ko nitinga kubuza nakusheregeze ndalo nili mukwawe we nili mukwawe kwandali wa kushonga muno nyehe nyeyo nonde shongwa muno babula kushondogo tari wa kushongwa muno linachi tala ngubwire muswahili niye siko wa kushongwa munwe babula kushonda ko kwa kushongwa munwe na Kiswahili mkagenjiliga Kiswahili ndira sana kwa kushongwa munwe uli nani uli mteto bonda zikuyegera kunyegera nakubura ono nyigizira maji mundalo ko kuno kalira kamalozi nagambika
Utasema di fyoto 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 fyoto. Nakuuliza kwa nini umeniharibia shamba? Ati niko kwenye shamba lako? Wewe wacha kunishota kidole. Mimi huyo anishotage kidole. Ati nakushota. Ati wewe si wa kushota kidole, wewe nani? Au nikwambia wa Kiswahili? Mimi si Kiswahili chenyewe. Ati nakushota hiyo. Ati wewe si wa kushota kidole na Kiswahili umekwenda kujifunza, sijui umejifunzia sijui Uvira, sijui umejifunzia Bukavu. He bwana we. Eti hujanizogelea. Nasema he bwana we. Mchezo ulianza huu. He bwana, alimsukuma huyo. Inta kashika jembe.
mundalo ya
Walianza mingumi hapa. Tushuhudie hapa mchezo huu. Bwana we.
yabali mtatufunga ngamniga
Bwana hii. Abu ni amu itamuua huyu.
ngakuniga
Takuua wewe. Inta chini. Hadi atamua wakati ndo ameshadokomezwa chini. Prince Mwamba shuhudie mchezo hii. Alimdunda huyu. Inta.
hasabo hasabo mwiziranga maji gani
Mbwa mbwa wewe. Unakuja kuchukua maji yangu wewe.
ebali ngangani ko yumundu
Bwana we. Eti hamtaki kutuamua taua mtu mimi hapa.
lola tayu
Taua eh. Bwana walidunda na hizo ngumi hizo. Nikupatie story ya jamaa ni mkubwa na mdogo, yani mapacha, wanaitwa mapundu wa Kiswahili cha Katanga hawa.
ya
Eti yeah! Tavunja vio, takuvunja vio, tavunja vio nakwambia. Utaniumiza wewe, utanivunja vio, utaniumiza. Eti umbwa wewe.
Makaki
Bwana, vitusi vilitolewa hapo, matusi hadi ya nguoni. Eti wewe mchawi. Wewe mchawi kweli. Nimekuua nani mimi? Nimekuua nani mimi? Eti wewe umeoa watoto wengi hata kwa mtaa wetu umemaliza watoto na kuwaua. Eti cheki una miguu bila una miguu. Eti una miguu bila viatu.
Ukalangiza wakalangiza hapana nyehe ngende Ndwiko gamdetera hano uli mulozi.
Tutaona. Tutafika kwa chifu. Lazima tufike kwa chifu. Twende. Wewe uchawi ambao umekwenda kuniweka ndani utasema mbele ya chifu.
Uli mulozi we.
Wewe mchawi.
Ela ndaho kandwala ndaho kandwala.
Huwezi kunipeleka sehemu yoyote wewe mpuzi.
Mwisho kumasomo. Mwalimu akakubwira mwalimu yabwati.
Eti wewe una akili hata darasani?
Mwalimu pande darasa zibiri atula momo.
Mwalimu yeye ana akili gani? Nilipanda darasa mbili, mwalimu yuko darasa moja.
Wanamishaga wa
Ninyi mlikuwa 50 kwa darasa kutoka 50.
Ebyatuma ndabo banda bwa namka wakasherera.
Yeah. Ndio kwa maana nimekwambia una akili, ndio kwa maana mke wako amekufa.
Agatanu nahikuma bikiri.
Sasa wewe 51 nini nyingi?
Fyo. Ya ukashaga wa gatanu.
Ati wewe ulikuwa 50.
Gatanu washaga.
Umeshinda nani?
Wahima
Umeshinda nani? Nimeshinda wote.
Wakalonga
Mimi nilikuwa wa 50. Eti darasani alitoka wa 50. Yaani alizidi hadi mwalimu. Bwana Bukuru Kwaja yuko na picha yetu nzuri sana ambayo tutakwenda kuitazama kwa siku ya leo. Kuna Bukuru Kwaja ambao ni mkubwa na mdogo, yani mapacha hawa. Lakini pia tutampata mkali wana Ibukashi. Ndani ya picha safi kutakuwa Musa Mugonye. Kuna mwamba mwingine hapa Marie Gorete ambaye Brisexiana ndio jina ambalo kwa sasa lina trend. Kuna Kashindi Jacqueline yuko ndani ya nyumba. Cameraman John Bisemwa ndiye amekwenda kushuti, aliyefanya maujanja kuweza kuunganisha hadi Nono Pro. Lakini pia wote chini ya wana Ibukashi, na ndo mtunzi wa sinema hii aliyekwenda kufanya yani vipodozi Mbuto Tokwaja, aliyechapa mziki na usikia yani midundiko hiyo ni hadi Nono Pro. Lakini pia mtunzi wa picha hii ni wana Ibukashi. Blaise Kayembe ndiye amekwenda kuandika miandishi unayoiona, aidha miandiko, na wanaosambaza ni Fojumufa Uvira ndio wasambazaji wa picha hii. Mimi ni London Mushalangwa Israel Uvirano, mtata mkali wa mix kundi Lesange.
Yanga watula tata mkano kai. Yene nyokomalirako. Kisomero. Aichi kagairizo kabi.
Huyu mwanaume anadharau mbaya huyu.
Mugatanki mukiriza basosi mkai. Mkai. Mwana mkai.
Anadharau wanaume wengine kwenye jukwaa.
Lakumkanyafwa ayija ukiri.
Mimi juzi hapa mke wangu amekufa, amekuja kula msibani chakula.
Anenga mwegezo byakali. Akaleta nizinga benshi.
Nani amemkataza kula hapa?
Kano.
Amekula sinia nzima ya chakula.
Kana mulipita.
Mimi nimemkataza mimi?
Kisomero gengabira majambikire mundagete.
Yeye anakuja kuchukua maji kwenye shamba langu, eti nisiongee.
Kabwa mshwa kazi lakini kabuli hamwa.
Umbwa. Hana hata lolote huyu.
Ndina niambale koti tugande hamwa shefu.
Subiri nivae koti. Twende kwa chifu.
Pilipili ali mkali. Pilipili ali mkali.
Eti oh, pilipili mkali. Pilipili mkali. Mkali kitu gani?
Somero ayamishingairiza.
Pumbavu zake kuja kunidharau mimi eti.
Kabwa kabwa.
Mbwa.
Zenijoro nalala namiba nako majaribu gagangwa.
Mimi nimeona majaribu kweli atanikuta.
So stamba nalala ngalota ngwati ngabuta bambe ngekera ku bitaro.
Mwanaume mzima nalala naota alikuwa anazaa.
Kujibala sazina nyangingo.
Kuja kuamka asubuhi kumbe nimenyema kitandani. Eti alikuwa ameota anazaa, amekuja kuamka asubuhi amejinyea. Mwanaume anaota anazaa. Ajabu. Kwa upande wa pili, yule mwingine yuko hapa, yule mwamba mwingine huyu.
Agenda gamoyo shefu.
Aende kwa chifu?
Agenda hai.
Aende wapi? Si mogopi ama chifu ama nani?
Ngayobiri uyo shefu. Shefu shefu shefu.
Chifu, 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 chifu kitu gani?
Mundu ashwagambwira pole pole.
Pale niambie taratibu.
Akula mundu anzukuma ngako.
Ananisukuma, ananipushi yeye kama nani? Mimi ndio kumpushiwa mimi.
Nyehe.
Mimi nipushi.
Naye namuhirike myereke ibili mupya.
Nimemdondosha mara mbili na ameona tu na Kristo.
Aseke bengala ni hichi Kristo. Twamubona kana namukubashi Kristo ananyije nale.
Nilikuwa nataka nimemwangusha hata kumkanyaga, Kristo ananijia na muache.
Ngafwira mugali amazi.
Angekufia kwa ile maji yale.
Toga. Ndaba mundu nye ndaba mundu.
Mimi sio mtu mimi. Na mzala jisifu, lakini pia kikao kilikuwa kimeshatishwa kwa chifu.
Namsebo.
Chifu alikuwa akiheshimiwa sana kwenye kijiji hicho kama unavyotazama mpenzi mtazamaji.
Ni mwashibaya. Nanga kumona kwa ya
Alikuwa akimsalimia kwa heshima zote kwa sababu yani alikuwa ni ndiye kiongozi wa eneo lote hilo.
Komwa mwazi gulikoko. Sialiko gago magambo naho.
Anamuuliza habari, habari nzuri lakini maneno tu mzee. Eti mwanaume hawezi kosa neno. Bwana chifu huyu ndiye Wana Ibukashi uliyemwona ndo mtunzi wa sinema hii, ambaye alizaliwa huko Kiliba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa tarafa la Uvira mkoani Kivu Kusini.
Twala msomero miazi mkati.
Nangamisha.
Mwingine alifika kwa upande wa pili hapa.
Kisomero mwe muhamagalira kera na mshinda.
Jamani, mmemwitia nini huyu? Nimeshamzidi.
Angatereke tuyumve ko kusomero ngani.
Jamani, subiri kwanza, hamujasamba eti umemzidi.
Ndababura ko mwamubona ko yikaga.
Subiri kwanza tusikie msambo.
Nanga tulamusa bwa tulamusa na honi aikaho.
Ameshatusalimu jamani, hata kama hajainama kwa kutusalimu.
Wewe weleko samba usesa.
Mwamuhamagalira bushama shefu kera na mshinda.
Mumemwitia bure chifu, nimeshamshinda huyu.
Watu banasamba ebindu bitinde.
Mmemwitia kitu gani huyu?
Washinda unyota nasamba.
Ah.
Venge uwa staka tete samba. Tete tage samba.
Sasa wewe sasa msambo. Anza sasa wewe.
Nyehe byo tuhambanwa ukugenda bika maji mu ndalo ya.
Mimi tulichofia kwenda kuweka maji kwenye shamba langu na kuniambia eti mimi ni mchawi.
Nokupima ko nili mlozi. Migambo lya Mungu.
Ndio kimenikwaza.
Igambo lya nyagaza bwenene tulibwa Pilipili mbwire muni ndai nili muzira biratu.
Mimi kilichonichukiza sana, Pilipili ameniambia sina viatu.
Eshef shasheti zinaja mnyana.
Sasa chifu, mimi na socks hizi hapa.
Kogwe chishasheti angabule biratu.
Mtu ana socks anaweza kukosa viatu?
Nanga ne bali.
Hata hivyo jamani,
Omundu angagula, ko mundu angagula sheshe tala.
mtu hawezi kununua socks bila kununua viatu.
Umtanga kwanza kirato kama
Unaanzia viatu alafu ndo socks baadaye.
Wewe wayala sheshe tala.
Sasa wewe umeanza na socks.
Nasimo kuleta tayari nabona ngazira biki mugaji gatamu.
Hapana chifu, nimeona leta socks ndio ziko tayari.
Nazo biratu tulala.
Viatu nikianza kuvaa nifunge funge sijui nitachelewa. Ah, wewe una viatu tunaishi wote kwenye hiki kijiji hunaga viatu. Unataka bwana, walianza kutimua vumbi kwa chifu.
Watalagi.
Tulieni basi jamani, tulieni.
Lulu basha lwenyuko ngalu.
Bwana chifu kabla hajasema lolote, mke wake huyo alikuja.
Nanga.
Huyo huyo huyo.
Abamigigije shinda nanga.
Abike yo mulimo hano.
Patamu hapo.
Nimubuzanga mwana kai.
Nauliza kama mwenyeji, kuna nini hapa?
Ekisham. Nakubura muda kwa siku nyingi bwe.
Nimesha kuambia muda wa siku nyingi kwa ajili ya mume wangu hutaki.
Watala.
Mahombo. Kwa kuma ngara matunda mala mahombo.
Hapa patamu hapa. Mama huyo ndio mke wa chifu aliyenyoa viti hivyo. Kikao kimesambazwa. Pumpafu.
Nshagana.
Wewe uwe na adabu we.
Ye, ibalonga na tambe zoro hutali mukuru.
Ati wewe mume wako haja kunipatia ruhusa ningelikudunda.
Yewe ushase ibalo nyana Wabo basaze.
Cheza na mume wako hapa na mimi. Jamaa watoe mama ameshastarehe huyu jamaa. Na umeshastarehe hapo eh.
Nina mkunga songa nilikuwa.
Umestarehe?
Nakwenda kwa kuna na sigo
Nimekuambia hivi, nimeacha muogo kwa nyumba. Umekataa kuanika.
Eshefu na otailola buja gulo yumkawe.
Chifu babo sibojiangalia kwa ajili ya mwanamke, atakufikisha mbali.
Mukata saidia migairiza basosiko Nang.
Mwanamke hawezi kuwa na dharau wanaume kiasi hiki. Hapana. Hatuwezi kubali namna hii.
Takuyemerera sona.
Emashi Emashi dada kaba katika namulirimba
Jamani, jamani. Jamani, wanawake wasikiagi. Nimemdunda usiku wa leo.
Shefu akabeshe bale shefu akabeshe.
Shefu muongo, muongo.
Umukazi washurikizoro na
Mwanamke umemdunda usiku anaweza kufanya kitu kama hichi?
unamshurikizoro nda wakubirira mshirika tunamenye shefu kutuga ayabiru yabiru ndizisho muntu akala
Mwanamke umpige usiku. Alafu fanye hivi, akaona chifu unadanganya. Chifu muongo, chifu muongo. Chifu ameshindwa. Eti nimempiga usiku. Alafu jamaa ameshastarehe hapa nasikia raha.
ndawo wamshurikizoro
Chifu hujampiga jamani, hujampiga jamani, waje kudanganya chifu hujamfanya lolote wewe. Ati sema inuka pumbavu zako mbwa.
Kera batuna malakasima ho.
Umeshaka sijui kama nini hapo.
Emawe nawe we utanga bano mukazi washaje basana kubatiza nawe
Simama hapo. Ati mama na wewe mama wewe. Una matatizo, huwezi kuwa na mwanamke umezaliwa hadi umekuwa kwa kimo hiki hujabatizwa.
akasonga gwakisonga songa wenzetu na kusoni pilipili bali nyumba bata kuyumsoni nani
Una tatizo wewe mama wewe. Ugomvi ulianza tena upande wa pili hapa.
tarika bilioni kayokeshe mizi
Eti sigara ndio imechoma shati hiyo. We mbwa, mbwa wewe.
Mapira kirimba ni hapo wandaku
Una tambuzi nyumbani kwako utasema nini kitu gani na utaniambia nini?
kamkira birato ndakuisahana
Eti cheki una viatu, nitakufikisha mbali mimi, nitakufikisha mbali.
ebira mulozi
Kumbavu zako mchawi wewe.
mulozi yumbwa chapwa yumbwa chapwa yumbwa baba nandekanye
Shefu amesikia ulivyosema kwamba mimi ni mchawi. Mimi nasema mchawi. Aya, vuka hapa.
batakutia leo
Vuka mstari huu kama mwanaume kweli. Inja inja.
lola tatana hamu ikwa mulozi kulala ndo sababu hata kilegezere bichi bya angali mugawa
Azota kuja kuni aibu imewashikia hapa. Wamenyanyua vitu vyote wameenda navyo. Alafu ni rafiki yako. Mbona hujasema lolote? Unakuja kunikazia mimi.
waleta ubile bwanga banga bwaho ndaye naye ndaye kamya ngagiza kimshaga ye ndanga kimshaga hano tulikulubaja mkaga abega jilumala tutwale
Lakini hata hivyo umenipunguza hasira ndugu yangu. Lakini chifu naye mpuuzi huyu. Anafikiri nitakosa na mheshimu. Siwezi kumheshimu. Hapa tuko kwenye maneno, mke wake amekuja kutuvuruga, ametusambaza.
kamwaji ngana hawaleteri
Hilo tu ndo neno ambalo umesema limenipunguza hasira.
kana hamwa
Bwana, walikwenda kutamatisha hapa. Upande wa pili, siku nyingine kulipokucha asubuhi, chifu anataka kula chakula na ndugu yake na rafiki yake huyu ambaye alikuwa miongoni mwa shauri yake. Akaitwa. Hebu njoo kwanza. Nikuje.
Tuje tukulaga tugali agaka kandi subia magalo no mukazi
Tunataka kula. Anza kuita tena mwanamke. Mwanamke anamuita ita kitu gani tena jamani?
Natako kuno.
Nimesema hivi.
Ulira winu yebo batali atabeke kubulira kuno.
Yule mwenzio ambaye mko naye asiguse kwa ugali.
Utange kali.
Wacha kule malikia jamani.
Wali ageda teshali
Ndugu yangu tutakula, lakini huku mambo yameshanuka.
hewanyiki
Shefu, hewa gani? Tutakula. Tutakula.
sultani sawa
Mbona uko sawa?
ugali.
Tutakula. Tutakula. Bwana, kabla hujafanya hata sala, ugali ulikuja ukanyanyuliwa huo. Mama wa ndani alinyanyua ugali. Dharau! Dharau! Siwezi kubali hichi kitu. Ugali ulipelekwa huo.
Wakabaki wakiwa na miru wanataka kifuliru.
Yukulya mwana bino kola ukara bakutuhiyo.
Chakula changu hichi jamani kwa ameniachia. Tunaweza kunaweza tukule kwa sababu ya kula. Hapo kuja kula amenyanyua jamani mimi jamani.
Uyu mkabolo guno kanili
Jamani, huyu mke wako amepoa ama nini?
Ugabuza kabuholo kutabula kutwa
Sasa naona uliza amepoa ama nini wakati naona kama ni ugali wa moto.
Eshefu alikanyuka
Aliuliza ugali lakini aliuliza mwanamke akamjibu ugali. Bwana, haya ndo maisha halisi ya chifu huyu wa kijiji hiki aliyekuwa akipitia wa himaya hii. Mke wake alikuwa akimtesa kabisa. Mke wake alikuwa anamdharau kinoma noma kabisa. Kweli kabisa. Mama huyu alikuwa akiwa anaosha vyombo huku akiwa anamteta mwenzie.
Ndako ndazihanula, mume wangu.
Yule mwanamke jamani, nimeshamushauri kivyangu vyote hataki kunielewa.
Nibone situation kokuya mu bandu.
Anaibisha ibisha watu kweli.
Kwanza kizimugayiriza bandu kizimfanyia shoni.
Chifu jamani, mke wake anamdharau, anamdharau kweli, anakuwa anamwaibisha.
Nanga lero ngandi wa mchifu nani ndabura shefu yange ku aleza murawa.
Ningelikuwa mwanaume ningemshauri chifu au mwanamke mwingine.
Ukayuwa mulenga.
Yule mwanamke amekuwa mkali kiasi gani jamani?
Kazi utagahanulibwa gatagahanulibwa wewe n'abana.
Mwanamke hutoshauriwa sasa, utoshauriwa amekuwa mkali kiasi gani vile?
Tukayunaho.
Ah.
Piga magoti hasi. Bakuna kwa mwali bafu.
Weka magoti chini.
Kabwa.
Mbwa.
Kama bona na ndakona betula
Tamburu ya kama.
Nisamee malikia wangu, nisamee.
amele bika kuitwe.
Weka kwenye kichwa.
Nakwa kwa tangia zenu nyenda leki mokiao.
Nimesema tangu leo
Era na
Dakika 20 gwetire buno.
sitaki marafiki. Dakika 20 na jiwe hilo.
Nitishoni bumbafu.
Pumbavu zako.
Mwali wa wenyewe.
Mimi dadako, amma wako.
Amiri nyoko tangia zenu gabona.
Nimekwambia tangu leo utanijua.
Kale no shaka kukufa.
Inta. Shefu alikuwa ananyanyasika kweli.
Bali mwali wawe wala ndani.
Mimi sio dada yako wewe unakuja kunichezea.
hurumia
Nisamee basi mama wa watoto wangu.
Dakika 20 gwetire buna. Inga igulu. Kotari wa kunyola kuna moko bochi gonya.
Pandisha juu. Naongea wewe. Pandisha. Hebu inua mikono wako ufu. Pumbavu zako. Nitaweka.
Pamira Balaba kusuwa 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 kusuwa
Taweka. Taweka. Unakwenda unatangaza tangaza tu taoa taoa taoa.
kubalangiza.
Unakuwa unasema siri za nyumbani wewe. Umbwa.
Shefu ni muda mwingi. Hapana shefu wangu.
Ushefu ni huko huko, sio hapa kwangu wewe.
Ai balwela.
Puzi. Bwana rafiki yake alikuja kumtafuta.
Ye shefu we.
Chifu we.
Shefu.
Chifu. Alimuita.
Ye shefu maki gali mu.
Chifu kulikoni?
Mufufu mkwa.
Mbona unalia?
walala ne bihimbo.
Hapana.
Walala.
Unasemaje?
Walala ne bihimbo na tako
Nimelala na maumivu. Sasa ndo nanyanyua juu kwa sababu ya kuweza kunyoosha misuli.
Yamkono kumuntu angalale na bimbo na nalengeze nibo na mwini kwe.
Mama, yani mtu amelala na maumivu, alafu namwacha ananyanyua tena majiwe kwa sababu ya kujinyosha misuli.
Ibi bimbo binwa mwigulu. Makote kibuye hashi ugende mashi alulubaja lukolaho.
Pale uweze kumchemshia maji. Jamani chifu, twende kwanza mbele, kuna maneno yameshakuja huku.
Nande tarunga kwanza ukale
Nimesema hivi, wewe mtoto wewe, mwanaume wewe. Kama unataka kuongea na mimi, wewe kwanza upanga chini.
Eshefu mkibuye hashi mashi alikola lubaja lukolaho gira tugende. Mundu ibuye no mwini walala na bimbo na shulengeze ibuye kwe walala.
Jamani chifu, twende kwanza bwana, twende. Wewe umelala na maumivu alafu tena unanyanyua vimajiwe.
Kwanza mupanga hashi.
Nimesema weka kwanza panga chini.
Kumwa wewe mwani.
Tule yebo.
We.
Yanga bayayi wa kwetu ndio hai.
Kama huyu ndio amekupa hilo jiwe, uliweke chini.
Ulitule. Nanga ba yeye kwetu zani. Angu mashugala nyingi.
Na kama ni mimi, ukiweka chini utanisikia.
Uyu wasomezwa kigira.
Jamani, sikieni
Eshefu kumbe uli mumalipizi. Uli mumalipizi unashe nembwa na bihimbo.
Alishangaa, chifu, kumbe unapewa adhabu hapa.
Mashi shefu, mashi Maki gano gayingira mu mutano kaye mashefu noli bandu bamushaga koku ukola mulengezi bwa mabuye no mukazi.
Chifu, chifu, chifu. Yaani uko unapewa adhabu afu unaniambia eti umelala na maumivu, unajinyosha misuli, kumbe anakuadhibu.
Emugoli agamalipizi muheza yira.
Mama, maumivu unayopatia mmeo, malipizi haya, na mbinguni Mungu atakupa.
Nawe higulu Mungu akakuha. Ukutangatesa mwana wa Mungu koku Mungu na anakulekelele nawe.
Kwa sababu huwezi kumtesa mtoto wa Mungu alafu Mungu naye akakuacha.
Uleko tanyiguliro mlyango gwa
Wacha usifungulie mlango wa mbingu.
Mulyango mabungu tanga naguhikamo.
Ati mlango wa mbingu utafika mbinguni wewe?
Umuntu uli buzugu ndi muntu
Unawatesa watu wengine kiasi hiki, ati utafika mbinguni wewe?
mulya. Shefu lero.
Pumbavu. Ugomvi ulianza huu.
Mundu angasiga kushasha no hipanga
Nadhani nikakuchana wewe.
Subutu kunjasha lakini shaka mwana
Subutu, subutu nichane, subutu.
Shefu wawe yinja yagera yagera mshasha.
Hebu toka kwangu, toka kwangu. Sogea hapa. Sogea nikuonyeshe.
Nombene.
Wembe ni wewe.
Mbwa mbuzi wewe ndo mbuzi.
Amagambo gago.
Alimletea mwenzie taarifa.
Ekisomero wani lyona gwana hamwa shefu. Itazindibera hamwe gundi.
Ndugu yangu, chenye nimekuta kwa chifu hakijawahi kuwa kwa sehemu nyingine yoyote kwa mwanaume mwingine.
Itazindiba hamwe gundi lyona gwana mikagiwa gwana.
Ati nini kuna?
Kisomezwa.
Ni ajabu.
Ili kuti ili msikubulika.
Kama nini? Kama hana nguvu.
Ili kubuligambo mnyumba.
Kama hana neno kwa nyumba.
Shefu edata.
Chifu huyo jamani.
Shefu nabana nageni mlola. Igulya lya lubaja lumo yunani lumo Filipo.
Chifu nimeenda kumwangalia kwa sababu ya yale maneno ya Filipo.
Ewe data nagwana shefu bahube tuzihire.
Bwana, nimemkuta chifu.
Shefu amipigaga magoche data.
Chifu amepiga magoti hayo.
Kuya kwa wanafunzi bampiga magoti.
Kama unavyoona wanafunzi wanaofanya madarasani hivyo hivyo, afu jiwe amepandisha kwa juu.
Shefu ibuya lona ngenge Shefu nagwa ni mgenge lekage mgenge.
Bwana, machozi yameshamulenga.
Shefu akola muliro.
Yuko analia.
Nani lero.
Na mimi ati ajabu.
Mtangaze. Eshefu.
Chifu eti kulikoni?
Ngoja ile. Eshefu naki. Unanga ninalala nebihimbo.
Eti oh, nimelala na maumivu na nataka sasa kujinyosha.
Tuya twanda libuye. Nambura litulibuye. Ila tugendege.
Ati weka jiwe chini.
Ruya lubaja abe ne lubaja bakola horo. Mukage na mkantonga nabeta mangu alibika hashi.
Bwana hivyo mwambie weke jiwe chini. Mkewe kamwambia ukiweka hilo jiwe chini, tutamaliza na wewe.
Embu bagabonana naye. Nambona ngakusomeka.
Nikaona ni ajabu.
Kera nyina babwira kokulu. Mukirifiki.
Nimeshaambia hivi,
Uyu chef yata yango ahali akira ahali
chifu asipooa mke wa pili nyumba ndogo,
mugambwira omwana.
mtaniambia habari.
Umukazi amuhimira ubwenge.
Mwanamke anamzidi akili, anakuwa ameshamroga, amemweka kwenye chupa.
Umukazi ngakera kamudeka. Umukazi nango msosi ya mwideka yene nensakizeshera bakazi.
Hapana, wanawake wanaume wanakuwa wanajitega wenyewe, wanakuwa wanajiweka kwa chupa wenyewe.
Shefu yaboneka ngawa mikagwe.
Shefu ana nguvu. Bwana London MUSHALANGWA Israel na kupeleka upande wa pili ambako kulikuwa kuna jamaa huyu ambaye mzee huyu alikuwa akitokea nyumbani kwake, wakakutana na huyu jamaa wakapeana salamu hapo kama unavyosikiliza.
Salamu sadaka. Anga. Haiya no muhulu kada.
Maholo
Msamutume ya
Eti nilikuwa natokea hapo chini hapo naelekea huku, naanza rudi nyumbani.
Kolaga mshubiraga. Singa na miezi ya shefu.
nanga shefu aliyaho.
Habari ya shefu huko? Shefu yuko salama,
Akanili kabisa.
Akani. Hamwali akola mgora.
yuko mzima. Nyumbani kwake kumeshakuwa kugumu.
Kutyagora we. Hamwali akola mgora higulu ya mkati.
Ego.
Mke wake jamani mkali.
Wewe wabonago mukazi. Muhikege hamwa shefu winu.
Yaani kufika kwa chifu wenu
Ngungu mtaga habwata.
Koko
hakuna kukaa.
Mwamali habwata lo mukazi abasambaraza.
Mkikaa na usambaza.
Nena nabona ngali agore byatuma umwenje gwo kuhika hamwa agenda.
Mimi nikaona imekuwa ngumu. Ndio sababu tumeshaanza kuogopa hata kufika nyumbani kwake.
Ogo. Nana ni data.
Bwana we.
Kwachiragi hamwa shefu.
Hata mimi ambaye nakaa pale.
Wenda bimumubona.
Nyinyi hamuonagi kitu.
Bamwe bamubasambaraza mnata.
Nyinyi wanafunzi kimbia. Sasa mimi nabaki hapo hapo ndo muda wote niko pale ninaonaga vitu vingi.
Mugoro bali na shefu pezo zoshi. Nini mubonaga bi? Wakutumbi na mfuzi na.
Eti kwa kitu mimi na mfuzi
Ulugwa chagenda bakaberabe.
Date.
Kukiri bono nanga
eti mfuzi ni wakiti.
Mbi na mfuzi kubafulira bakade.
koko.
Yaani unaposikia habari usizitangaze tangaze zikubakilie wewe mwenyewe.
Wowe wabonago musosi nga Kero kumukazi akizi amemugayiriza mwene kubira.
Yaani chifu jamani mke wake anamdharau kiasi kile.
Nyumba ni goshiri na jiva lubi.
Bwana mimi nakuwa ninalala nasikia fujo nje, fujo nje.
Ndagabyuka nigenda batunga. Bakola mnyumba kara baikala.
Tamua nini jamani?
Kayuvo iko mwaza data na naminya kubesha.
Eti nilikuwa sikia hiyo habari.
Mshefu atahumi.
Yaani chifu eti mke wake anakuwa anamfokea usiku mzima.
Bwa mlala gadi mkaza amya mlala ga mlongoza. Tangira ho balabwelera mpaka kuluga.
Kunduga bona shefu naye amujisha. Nanga.
Chifu utamuona vile.
Bamuhonda shefu Esabo kagenda mutagale
Wanampigaga usiku. Umbea ulikolea huo.
yamirekera ha areka kamanya
Bwana we.
Ewe data uwo mbwiraga bwingi abahumuhonda.
Umbea huo. Bwana we. Ona umeniambia vizuri, wanamdundaga.
ikaga
Anadundwaga wewe, wewe.
Basi nate mubona ma. Mubona umuntu mtuwali wakali atanga bakokulira.
Umeona chifu mwenyewe anavyokuwa vile vile jamani.
data tukabonana
Wambea hawa.
Anya.
uyamibike banga uyamurifuire ko koko data
Wambea kuliko Filemon Bashale.
Kanyena ngaba nani?
na
Aha.
Yanga banga.
Ashianda Sugar Boy. Umeonaje baba?
nanga kongo muhanyi.
Mr. Gavi unasikiaje? Bwana Maître Tuye Kahindo Francois angelikuwa yeye angelikubali dharau za aina hii. Maître la Fantasy Ngezi hawezi kubali. Mama huyo amefunga mlango. Chifu anasema Mungu wangu kuna kuchwa tena. Kuna kuchwa.
Nabuza bukuru.
Nauliza hivi.
Dero zene na yuvwirwa mwenye na yuvwirwa.
Leo nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu mawili.
Kuno tubagenda ko tubandamba ko kuno tubanda Togo hemba kugayango
Unakuwa unanitangaza tangaza kitu gani? Unatangaza kitu gani? Kama unataka kuoa si uoe.
Togo kayango tanga ale Ina huna kura koko mwana.
Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini mimi tena jamani?
Ngama nango nabona ngama uri na yoshi.
Mama alianza kuwasha tena moto bwana, vitimbu haviishi kwenye nyumba hii. Mzee Zima na Shabiri Patrick, njoo shuhudie mchezo huu.
Yabiki. Ule mzazi mko tanga yumba we.
Mburumiyaga mburumiyaga.
Nisamee basi jamani, nisamee.
Ngurumie. Ulibona yabika mu watu walala ko tanga luta.
Jana nimeanika muogo, umekataa kuja kuanua muogo.
Nakula izamira tayuva.
Sasa nimeshakukataza marafiki, umekataa.
Shikera na shefu.
Nimekwambia wacha marafiki, hutaki kusikia.
Abira boshikera na yami.
Marafiki zote nimeshawacha marafiki jamani, nimeshawacha mambo ya marafiki mwenzio.
Abantu bali mu mago.
Nimeshawacha.
Nena mana kubwira talaki
Nimeshakwambia.
Kera
Kusha tukani sana
mbwira mburumiyaga kera na mbwira.
Alidundwa hizo.
ngurumie
Nango mburumiya.
Nisamee mama. Nisamee mama watoto wangu. Wewe unisikii kwa nini?
Yagumara boru walonga
Jamani, ripoti hizo ambazo umesikia ni za uongo jamani, mimi sijasema. Wewe unasema utaoa. Utaoa mwanamke kama mimi? Utapata wapi mwanamke kama mimi? Hapana jamani, siwezi kupata mwanamke kama wewe jamani. Kama unaona utaoa hayo sijui mabalaa yako, oa. Jamani, mimi nimesema nitaoa mimi. Mimi sijasema nitaoa. Chifu alidundwa. Utaniua jamani mimi nda.
Wakakutana. Hey, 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 inda.
Tutu basa muyumva.
Maki.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Obwini.
Umeona?
Obwini.
Umeona?
Kila origin.
Yemgol.
Unakuja kufanya nini?
Kila origin.
Umekuja kufanya nini?
Amukira shangire.
Unataka nini hapa?
Mashi.
Yo kukiziba na zana wona kwa munda tara Kwa munda tara bandu bakale.
Yaani urafiki wenu kabisa, mnakwenda kumshauri mwenzio aoe.
Unye kwa akolaga yang.
Eti anataka kuoa.
Yoko jiro ngosema kana mako akolaga yang.
Ndo vikao vyenu mnavyofanya kwa sababu aoe.
Yano.
Nanga Pilipili ndabyo
Kwa mara.
Chifu, hakuna shida.
manga ndabyo
Hakuna shida wakati mwanaume mzima ameshakaa hivyo kama kuku ambaye amenyeshewa kwa mvua.
Sio mpye nomzini.
Ati mbona mpaka makamasi yanakutoka.
Sio mpye nomzini. Mama kutu wagira se. Nanga nyo utakizingira shinanga.
Wewe mimi sio nilifanya shi.
Nyenga alishiwabwe.
Mimi siko shi wako.
Ha?
Eh?
Yo piripiri tari mko
Umeona wanaokuweka kiburi hawa eh?
nanga mashikera nakubwira ko nani kandi
kwa misitu. Wayuva.
Nimeshakwambia malikia wangu jamani mimi. Ayayayayay. Babla we. Patamu hapo. Mbele ya wakaji, mbele ya wanakijiji, chifu anadharauliwa hivi.
Mwanjangirira. Mwanjangirira. Ndawe mwanjangirira.
Haki ya Mungu siwezi kubali.
Mwanjangirira.
Metre Tuye Kahindo Francois hawezi kubali.
Mwanjangirira.
Justin Bitakwira Biona hai hawezi kubali.
Lola, nimwezanga na iba lola.
Bwana msalo ule bakile ujamaa.
Ndako wangangi.
Adabu ya iba lola ni
Na
Ndako wangangi.
mumweza.
mheshimiwa tu bwanako.
Ele biga bakana
Honorable Claude Misare Mgomerwa.
nazere kandi. Nazere kandi.
Hebu angalia mchezo huu.
Nazere kandi.
Umuntu tumusimba.
Nazene kandi. Nazene kandi.
Chafu tumusimba.
Chifu wetu tunamheshimu na mchungu na mdharau dharau.
Lola.
Bwana mama hii ilikuwa ni jede ilimsukuma huyo. Alisukumizwa nje.
Tangia zene. Na.
Tangu leo nakataa.
Ugenda wa piripiri ukaenda kwa sababu kazi na hapa ndisa hano.
Nenda kule mtafutie mwanamke. Haki ya Mungu hawezi kukaa hapa.
Ndama ndakona
Akifika huyo mwanamke wenu hapa mnasema mnajidai mtaoa. Afadhali mnikate ya matiti yangu.
Ndakana taimo mwana mlango ayo. Ni msasi jambo. Ndakusaba ndakushuri kitu wewe.
Takupiga kichwa wewe.
Ndakushuri kitu.
Takudunda kichwa. Hervé Lumanisha Saka.
Kaibura mwana. Izo zikaingirira ngo mtala kwa duta.
Bwana alikula matusi hayo.
Izo zikayumirira ngo kuserera kwa nyana kura kwa kuna tangia zene. Tangia mtu mwende.
Nimesema tangu leo hakuna atakayenipanda kichwani mimi.
Ndayo kambangara kwa
Achifu alitoka kijijini na kwenda moja kwa moja bwana hadi porini kabisa ili kuweza kupolea, kupoza, kutuliza akili yake.
Mukazi nami yamijulika nimgirani yabo.
Mwanamke anavyonipiga jamani, hata sielewi.
Shifu wetu bana.
Mimi chifu mzima
Buno butwali ndwaziri akire butashwa kuhiana.
jamani, uongozi wangu angelikuwa eti nimepewa tu na baba, angekuwa urithi, wangeninyang'anya kweli.
Kaya nako. Walona shefu kizana.
Chifu wangu pigwa pigwa,
Emijulike mbele y'abantu.
ananipiga mbele ya watu jamani.
Ndio wanu wa Pilipili amibona ko
Rafiki yangu anaona wanavyonidunda mwananchi kabisa.
nagira maganye kubyanga mana ga bashifungo kutanga
Jamani, jamani, mimi
yanga yanga yango mukazi bimilikimo
nimeoa kweli? Mwanamke ananizidi unene, ananizidi nguvu, ni mkubwa kuliko mimi, ni mnene kuliko mimi.
mkulu kunye yemuhamu kunye
Jamani mimi.
Wala walia.
Heshima yako mheshimiwa.
wali akabalengo
Asante, asante.
Baba walero kawa habuka.
Baba umehama mji.
liana basiga mwasigala mguchi mugalongola nora
Nilivyoacha na yule mama yule, mmebaki mkiweka vurugu pale. Nikaona bora naweza kutoka nije kutulia huku. Huruma.
Shefu kalero wahabuka.
Chifu, umekimbia mji jamani, kuja porini.
mukazi kuyamika yako kulira mwasigala mguchi mugahara
Mwanamke mkali kiasi kile jamani. Mbaki na fujo kule.
Nyehe nye Pilipili yo no nyehe.
Mimi Pilipili.
Uya ibi atumani mumshaga hivi.
Yule mwanamke namheshimu kwa ajili yako.
Kubanga wangambwirako ni mshuri.
Kwa sababu kina mimi ni mdunde.
Nangakera ngamshuri.
Sasa nitampiga.
yohomba nana linu kona mugira linu mshulika linu kotangayemera nagira ndimuhonere ko nati
Acha bwana, hata mimi nampigaka. Nilivyomfanya siku ya leo. Nimemdunda usiku wa leo. Huwezi kubali. Nimempiga, nimedunda, nimedunda.
ngika ndako ndamshulika namari jibona kandi izuba nani kandi yono kandi abakazi batamuyubwa kandi mutundwa kandi hano muzuba mweza nanga mbona mshuliki ijoro rikana yanjulika gizuba kuko wana mutako wakagutango
Yaani nimepiga kila aina. Nikakuja ona mchana ameanza tena eti tupigane. Ah, nikamwambia tupigane. Mimi nimekupiga usiku, nikamwacha na nipige mchana.
Emashi shefu mashi waleka kwa mshuri kinjorona kwenda bamgira kwa kulia.
Shefu, shefu, shefu. Shefu, umesema umempiga usiku yule mwanamke kweli?
tanga yemera namshulike mula wani
Huwezi kubali, nimempiga usiku. Nimempiga usiku nikaona mimi sasa vile nimepiga usiku, anipige mchana.
abakazi baba muyubwa dada
Jamani wanawake hawasikiagi.
Shefu tuli babiri kwa babiri ma.
Chef, tuko wawili kwa wawili.
Tuli babiri kwa babiri.
Tuko wawili kwa wawili chifu.
awa awa
Ndaye ngage ndimbira igo mwashi.
Hakuna mimi sitosema kwa mtu.
Shefu mashi. Uyilore buya igo byono.
Chifu, chifu, chifu. Jiangalie vizuri kwa ajili ya mwanamke wako huyu.
haidolaka kuisha mukazi namtitinyika izuba kandi njulika
Jamani, mwanamke nimemdunda usiku hata ridhiki. Mchana tena tio tupigane tupigane, nikasema ah, nipige basi na wewe.
yona
Anga mashi.
Nimekupiga usiku na nidhamu yako ya kunipiga.
Igambo lija nitwabona twehe.
Tumeona mzee.
Igambo lyo twabone lihamu.
Jambo zuri tuliloliona.
Ulozi gundi mukazi yohe Unamubike mnyumba.
Tafuta mke wa pili, nyumba ndogo. Tafuta nyumba ndogo.
Agaho.
Yule mwanamke atatulia.
Nako mzira uko mbaba.
Bila hivyo baba, uko kwenye magumu.
Uli mu makayo. Uli mu makayo mazito, mazito, mazito gona yobufu.
Uko kwenye magumu chifu. Bwana alimshauri chifu kwamba afadhali apate kwenda kumchukua mwanamke wa pili nyumba ndogo, kadoka lekano nadhani mkonasi.
Ukubona ko mtosi bakola munkombotola. Ulukavu gweti muno mukano kaya. Lubundu gweti. Ulusimba ho gweti. Abasosi boshi bamukufukira magoti. Ngo mukazi abega kukombotola.
Wanaume wote wanakupigia magoti alafu mwanamke anakuja kudharau chifu.
Chef. Ulilole bulisha ko mukazi.
Jiangalie vizuri kwa mwanamke. Asketi bin Abwe. Nimesikia. Nimesikia. Tajua cha kufanya.
Ko eshe.
Chifu.
Batamali mwira ko hamwa Zebedayo bagavunula.
Wamenambia kwa Zebedayo kule watatoa pombe kule.
Ko bagashiraho kamwe. Ndaminya likati.
Haina shida, walete.
Baleta kubaga kusigira kabindi.
Wamesema atakupatia mtungi mmoja wa pombe
Ko kubya tumali bwana mkuloza bonene ko akakabindi tugende kanwera mwaze Zebedayo.
kwa ajili ya kuweza kusherehekea.
Hamwe wata gati negukirwa kutamba.
Tutakuja kunywa hata kwa rafiki yetu kwa sababu kwako pale kuna shida.
Na tuwenwera hiyo mzee.
Hapana, tutakunywa hata kwangu, haina shida.
Mulamu mwashi mgaika ndabe
Mtakuja kwangu, haina shida.
Ube ngana tabule we kaseni.
Bwana chifu aliondoka pamoja na huyo mzee ambaye alimshauri kuweza kuoa, lakini siku hii walikwenda kwa ajili ya kwenda kumchukulia mtungi wa pombe aliyotolewa chifu
Haina anokera lolelo. Nanga mashaleta ko mavu gakunywa mnyumba. Ino maki
kama yani gift, kwa sababu leo ilikuwa ni sherehe ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu babake na siku ile ambayo alikwenda kupewa ufalme.
Mashika mindi
Sasa kupitia hiyo sikukuu ndipo alipewa mtungi wa pombe kiasilia, yani kumaanisha aende kusherehekea kwa ajili ya pombe.
Mama na hano kukira wewe. Abe mwenye busingo wewe. Gali mavu batabikiri chef. Ukagenda walabula na chef atanalabula ko.
Eti jamani, tuonje kidogo, tuonje kidogo.
Mashidata twangagende tutahoza bunini abe mugano kwakola muyisha mwito.
Dada, baba, tuonje hata kidogo. Nimeshasikia utamu kwa kichwa.
Utangalabula na chef atanalabula.
Bwana, uweze kuonja wakati chifu hajaonja wewe.
Tubote kumtaja mbahe yako.
Eti haya, weka kwa kichwa.
Ikaishi. Tulengeze akakabindi tukatwalage hamwe tugende nweraho.
Tugende nywera ho.
Hey.
Twende na mtungi hadi nyumbani kwake, twende
Bukalela nkashi bakashaga.
Hinga twangulaga
tunywe pale.
Sawa.
tunwere kuyaga mavu. Kindu byake.
Walinyanyua mtungi huo kwa mradhi na kupeleka kwa chifu ili aweze kusherehekea sikukuu ya ukumbusho wa babake mzazi aliyemwachia madaraka. Mzee London Rweheza, Mama Angelina Magdalena, Riziki Mushalangwa, mwanenu huyu Prince Bwamba Fize Mudimbi. Mnashuhudiaje mchezo huu? Grace Chibanda, Engineer Tresor Chibanda, Pasia Malela, Godefroid Mbuya, Hervé Nyandu, lazima kieleweke. Bwana, nikumbushe kwamba picha hii ilichezeka takriban kuna miaka 6 imepita, aidha miaka 7. Lakini niko chini ya udhamini mkubwa sana wa Fire TV kutokea jijini Lubumbashi. London MUSHALANGWA Israel, Uvirano ndilo jina langu. Tunasonga mbele na picha nzuri Mukibalo. Hapa chifu alikuwa ameshavaa kabisa mavazi ya kifalme kusubiria ule mtungi wa pombe kwa ajili ya sherehe yake ya ukumbusho wa babake mzazi. Wajamaa walifika na mtungi huo. Mkewe kansa.
Kibi na
Nini inaenda wapi?
Wala msayagirwa
hai bili mkeni
Inaenda wapi?
wena amwetu.
Heshima zako mheshimiwa.
Kali akabindi kikabana
Mheshimiwa, ule mtungi huu wa pombe ambao tulikuwa tumekuletea
banyabusongo basubile tingaga ko kanwagage.
ati ukunywe kwa ukumbusho huu.
Nanga karibu leti ngalo.
Karibuni, asanteni, ninapokea.
kibi mavukandi.
Ati pombe tena kwangu?
Babetera chef.
Mavukandi.
Pombe tena?
Kaleka baleta mama.
Wacha walete pombe jamani, malikia.
Yehe kulusikula zena jana mavu batanga yingira hano mulupango yataga yingira kiri hano lero babita ngo kashanda wote mundu wa munda akafa mango
Nasema siku ya leo sitaki pombe ingie nyumbani kwangu. Hamna kitu kinaingia. Nasema hamna. Inda alivunja mtungi huo.
Machigajimberera kumavu. Amavu nejigamberera ko
Jamani, unakuja kunimwagia pombe pombe. Inda nimekumwagia kwanza, nikumwagia na nikudunde dunde wewe. Pewa mingumi hiyo. Jamani, utaua mtu wa watu, mke wangu utaua mtu wa watu. Muamue huyo, muamue huyo.
Mbengoni.
nababwira
Nipe fimbo ni mdunde huyo mwanamke. Wacha utaumizana wewe. Inda. Chifu alikuwa anaogopa hata kusogea.
Anajua hii atadundwa huyu chifu. Hii we, unakaa nini hapa? Pumbavu. Aliwasambaza mama huyu Kitwera Comedy. Filemo Bashale. Sasa ukimvunja Gentil du Clan Mushalangwa. Shuhudia mchezo.
Ukuli kwa Mungu yata karatasi na mzuri.
Haki ya Mungu. Baba yangu karatasi ningemwamsha. Haungelikuwa ni mke wa chifu, ningekuonyesha leo. Uweze kunifanya lolote pumbavu zako wewe, mpuzi wewe.
Tugende machi, tugende shefu na hiyo kalikira ma. Shefu yo kalikira.
Ye shefu shefu akazonga kuija kuyu mkabwe.
Nakataa, nakataa.
Nanga machi.
Nakataa.
Ukashikanya wasigala wene ni mkano kaya tukakutirika.
Bantu batanonye kumavu.
Watu wasikunywa kwa pombe.
Kazi mkazi kunuwa na
Umemwaga pombe wewe. Umemwaga. Chifu alihudhunika sana kwa sababu kweli kwa sikukuu yake, lakini aliamua kuvua kofia yake ile, kumaanisha kwamba yeye sio tena mfalme. Amedharauliwa kiasi gani bwana. Aliamua kuweza kuweka vijitu vyote chini, kumaanisha amevua ufalme. Hata ile ngozi aliyovishwa kwa ajili ya kuweza kushimikwa kama mfalme, ni mavazi rasmi ya kifalme aliyavua. Lakini jamaa aliona kwa mbali huyo, walikuja nakimbia mkuku mkuku huo. Wacha, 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 wacha chifu.
shefu.
Wacha, huwezi kuvua ufalme.
Leka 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 shefu leka leka kuhogolo shefu.
Huwezi kuvua ufalme,
Nako tanga hogola bwana.
Shefu tanga hogolo
huwezi.
Ukabo hogora nani? Ukabo nanga utanga hogola bwana.
Bwana, walimsihi asivue ufalme kwa sababu hakuna mwingine anayestahili kupewa ufalme huo.
Utanga hogola bwana. Nanga mwami ukanekira bwana.
Haijalishi mke wake anamdharau namna gani, lakini walimsihi kwamba asivue ufalme huo.
Tukakuyerekeza higuru yoyo
Na chifu alienda kuwasikiliza.
Shefu tanga hogola bwana.
Chifu, huwezi kuvua ufalme.
umukazi atanga kumugahogolo umuchefu
Utanga hogola bwana.
Huwezi kuvua ufalme chifu. Huu umepewa na baba.
Yambala zene nikengere jatu
Jamani, nimevaa leo nguo za kifalme
Hogola bwana.
ndabuyamba nishuli ngwata kokuno
kwa kumkumbuka baba yangu, alafu nakuja kuniaibisha kiasi hiki.
Tekera koko shefu bya hibi muhika.
Chifu, yameshafika jamani, huwezi kuvua ufalme.
Utanga hogola bwana.
hano ndazindiyambala lino
Tangu niko hapa sijawahi kuvaa nguo hii.
nene yambala kunanga yaba mafurika ngahika hano
Nimevaa kwa ajili ya kupokea pombe hii kwa kuadhimisha sikukuu ya baba yangu. Ananidharau hivi.
kingere deta kweri mwami atukaruka kiwe kikyate
Siku ambayo nimekumbuka baba yangu ndio siku nimedharaulika. Chifu alilia huyo.
shefu leko kusaza omugenge mbere y'abantu bawe
Chifu, usitoe machozi mbele ya watu wako jamani.
Bwana utakolo kuwa hogola data bakuba.
Ni mwiko, ni mwiko chifu.
Utakolo.
edate
Ye.
Jamani.
kobunija magambo galiya
Umeona samani kwenye amefikia?
edate omukazi atayoboha muntu
Bwana, mwanamke haogopagi mtu.
Ule muregerege ukangiri.
Unakumbuka kitu nimekuambiaga?
Takwamba nona handa lugulu na kwira kwa hari muda mwami shefu we.
Kipindi kile nimekuambiaga kwamba chifu anadunduaga. Si umeona mwenyewe?
Davi nikakubwira.
Si nimekuambiaga kitu fulani pale?
Yanyeriri na.
Si umeona mwenyewe?
edate omukazi atayoboha muntu
Bwana, mwanamke haogopagi mtu, nimeamini leo.
ubona mwami ulukuli lwengabo aiti ulukuli lwembe
Rans Production. Chifu ni tajiri, ana mangombe, ana mambuzi, ana kila kitu, lakini mwanamke anamdharau kiasi hiki.
alukongo omukazi atanganishaga omukazi atashaga
Hakika mwanamke haogopagi mtu.
Ndako shefu witu ndako.
Hakuna chifu, ni mdebwedo tu.
yehebona mkanyaka okushumbwirako niyange
Mimi tangu mke wangu amekufa, ati mimi niwe mwanamke mwingine, hamna hicho kitu. Tabaki zangu bachelor. Kumbe walioko kwenye ndoa na matatizo mengi, mpenzi mtazamaji. Unavyoona story hizi zinakuwa ni kitu ambacho zinazofika na kwa pasta, kuna kwa watu wengi. Vitu hivi vinafikia mwanamke anakuwa anamtesa mumewe, anakuwa anadhibiti kuliko mumewe, anakuwa ndo ana kauli kuliko mumewe. Nyumba nyingi ziko hivi kweli kabisa, lakini kikubwa ni kwamba mwanamke kama una tabia kama ya huyu mke wa chifu, jamani wacha, sio vizuri. Kudharau mwanamume sio vizuri.
awo wabonaga shefu wabonaga magambo gali hamwa shefu we muhabere bali ogwecho muchi
Nakura
Bwana wewe unaikaa kwa chifu pale una roho kweli.
sadeta nani? Tubona na magambo ni namire mi.
Bwana mimi naonaga kwa moyo na meza meza tu. Naonaga hivyo na meza.
Shefu alibu na yuvana ninga migenge umusosinga natamulira
Yaani mwanamume aliaga, lakini mimi nisikia mpaka maumivu kwa moyo.
nenda maliro hura kotabona gulya mushi guki
Nabona
Mimi ndio nilikuwa nimeyapata sasa mimi.
gajwa ngabuka
nanga maiti koko no maiti.
Yaani
shefu ngashuwa beja ngashuwa musosi shefu kweli ngashuwa mawazo mija ayange gundi muyaka
chifu jamani. Ingelikuwa vizuri angeoa mwanamke mwingine. Bwana, namba yao inapita hapo kwenye screen
Tunaba nini kumshimia na kwa yake.
ili kwamba upate kuwapigia simu kwa mashauri.
Karibu shefu.
Karibu karibu
Chifu alifika kuja
Wataleno
Dada.
kuwasalimu.
watibita lero
Shefu.
Jamani chifu.
makayubune
Jamani chifu, karibu sana mkuu.
Tobona nga bindu byakaya natanga ti yija ndija desa mzee ya hano.
Tumeona mambo yamekuwa magumu kule mzee, tukasema tuweze kutoka mbele kidogo, tukae sehemu tu tutulie.
hanyuma isezera uyu nani hano no hendereza
Nilikuja kwa aga jamani, mimi na safari kidogo, nataka kusafiri kutoka hapa kwenda nje kidogo.
Muda ngirako nabalama. Kubalama. Ndege ndigira ngamisiga biri iruhande.
Nitafanya hata miezi miwili upande wa pili.
Nyomde mahanga nagenda kabisa.
Taenda kwa nchi za mbali.
Ngagira yo mezi gabiri kandi buja bwija regashatu.
Nitafanya miezi miwili ama mitatu.
Ubaisori.
Na chef naminya kuwajimbwira ko wayanga.
Chifu, nilifikiri unakuja kuniambia kwamba umeoa.
Alakundi kina.
Ati unakuja kuniletea habari za safari.
Nanga muda ibyo kuyanga biri kundi ibyo hari koleke ndebalama mukume munda kubalama omundu amulonga nomundu amkalulu anala ne munda gabalama kumbona kwe kihugo kumbe kwe kihugo kilivi.
Hapana jamani, hayo yote nayajua, lakini wacheni kwanza nisafiri, halafu mengine yatafuata baadaye. Inabidi kusafiri uangalie mji, uangalie dunia.
Hayo gabala.
Utaenda wapi?
Ngabalama ngaya mishaga muno mukino kihugo kimwitu ngajabuka ningagalukira hakigoma.
Tatoka kwa nchi yetu hii. Najua nitarudia Kigoma.
Kigoma. Kigoma ke Tanzania nanga Kigoma ke Tanzania.
Kigoma, Kigoma, Kigoma ya Tanzania. Kigoma cha Andre? Hapana, Kigoma cha Andre cha Plaine de la Ruzizi.
Kigoma ke Tanzania. Kigoma bikaba bibiri no mde kino kimandre na iki kyo mde kajabuke Tanzania.
Kigoma cha Tanzania. Si kuna vigoma viwili, kuna Kigoma cha hapa Plaine de Ruzizi
Tukajabuka Tanganyika.
Ego.
na kuna kingine Kigoma cha Tanzania.
Chef nanga nanga nanga
Nitakwenda cha Tanzania hicho.
Ukajabuka Tanganyika
Hapana chifu, tunakataa.
nanga nanga namwitu ndamkugenda kugenda ujabuke Tanganyika.
Siwezi kubali uvuke Tanganyika.
Tanganyika
Nanga ndayo mulenge mumta.
Hapana chifu, huwezi kuvuka Tanganyika.
nanga bantu bamtaha amabato kali
Ati hakuna mtu anayepita kwa Tanganyika akarudi mzima.
Mukagenda na
Hapana, tutakwenda na mashua.
twagenda nebato kihamu kimbanga nyumba kimulengeru
Mashua. Mashua ni nini? Ati inakuwa ni kubwa kama nyumba, inapita kwa maji.
Mugenda genda hakulure maji.
Inakwenda juu ya maji.
Ego
chef ahandu
Hey,
dada.
hagira kiti.
chifu, chifu, chifu.
Nanga
Handu hagira kiti ngaho gakuwata.
Uko safari ambayo hakuna hata kiti, ati mkifanya ajali wetu tutashika sehemu fulani.
ngahamenya unahongalala ibubiri hali bandu bingi bamulaza bandu ngabaniri hamwa nanga baniri hamwe no nani hamwa tuye.
Mimi nitalala Uvira. Kuna watu wengi watanipokea pale. Nitalala kwa Tuye, Maître Tuye François.
Mukuma tuye kaini.
Tuye.
Kahindo François.
Tuye kahinda.
Nangalala hamwa kandi nilale hamwa wenene ngani nilale hamwa hamwa Lungwe.
Tuye François. Au kwa mtu la Lungwe Dialo.
Eshefu kiri ara mwatuye mundu mwishe uri ako.
Lugwe.
Au pale kwa Tuye chef, yule Tuye mtu mzuri sana yule.
Kandi nilale hamwa Lungwe no Dialo Lungwe nilale hamwa uyugu ni mshosi wa banandi mashi
Ama kwa Dialo. Ama kwa huyu bwana huyu
Ego.
kahuruindanga iye muyakira bantu bose bakiyaga ndalala hamwa bageni
Ruhinda Ngabo, au pale kwa London pale.
Oh.
Alikuwa akitaja majina ya sehemu ambako anaweza kafikia Uvira akapokelewa.
kandi mtanyohobere kubalama ngabalama emwe mumezi
Msiogope jamani. Tapokelewa hata pale kwa La Fantasy
Ego shefu.
Obuvira babulahiri imidugerimo.
Ngezi. Jamani, wanasema Uvira kuna magari.
Ugabanga walenga mungona ko.
Jamani, utakuwa kama umepita kwa meno ya Simba.
nanga ngaba nani nili mugundi muduga
Hapana, na mimi nitakuwa kwenye gari nyingine.
Ushaje mu milonge ulenge mu maji.
Hata kama Uvira kuna magari mengi, na mimi nitakuwa nimepanda kwenye gari nyingine.
nalenga ge maji tunabira ge bato hakalulu nami yandalira tugandalira hakigoma.
Mkimaliza magari mnaingia sasa kwa maji, mnaingia sasa kwa mashua hadi Kigoma Tanzania.
Ulenge kalundu. Kalundu twakize kiyubo tukiri banuke.
Eti Mulongwe, Mulongwe.
Iyo bakizibuza ali musosi mumo wakize haimba ye.
Eti tulikuwa nasikia tungali watoto wadogo.
Indanga mukalundu.
Ngendi kumabuye.
Kuna mwanaume alikuwa anasema Kalundu, Kalundu tukiwa watoto sio, sitaenda Kalundu, waende kuniangusha kwa majiwe.
Ngendi lula kwa mabuye. Kako kaya. Kaya kukali kukali mwa mabati.
Eti kumbe Kalundu ni mji, ni mji alafu ndo kuna mashua. Bwana, hapa huu ndo mji wa Uvira unaotazama, na hili ndilo ziwa Tanganyika, ziwa lililo ndefu kwa urefu wake katika Afrika, yani inachukua nafasi ya kwanza. Tunapata kumwona msichana mrembo sana Brisex Briana ambaye alitumia jina lake la kuzaliwa Marie Goret ndani ya picha hii nzuri.
Nitakuta kaniulia mimi sizowei baba.
Hapa ndiko wameigiza kama ndio Tanzania Kigoma, lakini kusema kweli hapa ni mjini Uvira ambapo hapa watatumia Kiswahili. Yani inamaanisha kwamba mic yangu itaweka pembeni, lakini nitakuwa nikikufasiria tu nini idea walionayo, lakini maneno yote watazungumza kwa Kiswahili. Alipiga magoti kuonyesha heshima. Simama basi. Hapana, hawezi kuinuka, yani mpaka malize kunywa ndo atainuka. Mic yangu pembeni kwanza nipate kunywa maji nami pia, kwa sababu hapa sini itachezwa kwa Kiswahili.
Mbona umechoka? Nabaki na swali mgeni wetu hapa, sijui mpaka malize mitikasi yake. Haya. Kawi. Na vibaka huko.
Kweli.
Chifu aliona toto hilo wewe. Alimuonyesha huko nyuma hii. Toto kajazia. Chifu kapenda.
Mgeni wetu.
Aise.
Mbona sijakuelewa? Niona sijui umefanya, sijui umecheka.
Eti kitoko.
Sawa. Nimependa dada, nimeona jinsi anavala.
Yaani mzuri mtabu huyo.
Nimeona ana sape bien sana.
Vizuri.
Kitoko.
Huku kwetu ndo tunavalia. So
Nimependezwa na dada sana, nampenda sana.
Upande wa pili huyu baba huko Kongo sasa, yani vijijini kule Kongo, Alikuwa akifanya usafi wa ndani.
Kamimbwira ngo gagenda ne libatwali
Amesemaga ataenda kama na bato kama ndo nini kile amesemaga.
batwali akatubura ngo agenda analengage nalengene kilombo ndaenda kiri mulamuso kanda yambonaga uno mzekaya yanga tumako undamuso umwite
Amesemaga bato. Bato ni Kifaransa mpenzi mtazamaji, bato ikiwa inamaanisha mashua. Yaani hata salamu hawezi kusalimia watu. Yaani hakuna mtu anaonaga wa nyumbani. Alafu mkewe chifu alikuja hapa. Bwana alishangaa, ugeni upi huu?
sali
Tangu nimewahi kukaa hapo mwanamke hajawahi kunitembelea. Leo amenitembelea, kulikoni?
mwanzi tuli yaho
Tuko hapo tunatulia.
akirero gakwesaya
Kulikoni leo mama?
Nyegwetaga mungangane. Pilipili.
Jamani Pilipili.
Huyu akagenderaga.
Mwezi tangu ameenda.
Akakubwira kwaga malemezi.
Alikwambia atafanya miezi mingapi kule?
lero wamwifwije sali watuma shefu agahabu igulu lya kanwa kawo lero gwagendaga kera buya ukola mwimbuza ngwagagera sikizinga
Sasa umemkumbuka. Wewe ndio umetuma ametimka. Kwa sababu ya mdomo wako huo. Sasa leo umeanza sasa kutema nyanya kuja kumtafuta hapo. Mwanza amekuwa mzuri kwa sababu hayupo.
ebyo ni muyuvwa abakazi bwenge bwabonabona Mungu kababumba naye anyinga kanga fashion za kuhivwireko ngwagahija mango
Wanawake kweli, haki ya Mungu, akili zenu puuzi sana. Mungu aliomba naye mwenyewe sijui amekosea. Kaingia ndani, katoka tena. Ai. Anaingia ndani tena anatoka huyo.
ashuba yaho mubike kumdende amubike kumdende atagahulire
Alikuwa hapo, alikuwa anamweka kwa vurugu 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 vurugu, hata meza mate.
lero kubwali wagamira agakola kuyibuza ngwagaija mango ndai katukaganira na yeye kaja
Sasa leo ameshaenda mbali. Umeanza tiome atakuja lini, atakuja lini? Sijui. Sijaongea na yeye.
Na wewe wamewaziraga kaya mwanzo unakagenderaga kiri kuhangaika kayo istandula kirija
Nao umekataa hata kuja nyumbani. Tangu mwezi ameenda. Hutaki kuja hata kuangalia familia jamani.
amala buda hali yo muyiji akagendiko nyeki akagenda akambura kwa balami hari byaja mpaka kwa kuno mezi ndatera nyerianga babo kaibone gwetage kiri kurutanga yindangurire ndolekeza nawo gakaguruka
Ama kuna kitu ambacho mnajua ameenda kufanya huko? Kwa sababu ameenda, ameniambia hata safari hadi leo miezi 6 hii hajakuja. Mimi kama ni mkali jamani. Ndio sasa siwezi kujua hata mume wangu atarudi lini jamani.
Taiti lushoni
Mama alikuwa mpole. Huna aibu.
kanda kubura kwa mwa haga kuhamira wenene ngakubwira kiti kihundwa na mashaka kanda kotakolaga mtu ifuisha shomwa hikaifia namwe boshefu ndakinda ndali
Wewe nimekuambia nyumbani kwako patakuwa pakubwa kuliko wewe mwenyewe ukaanza kuitia. Umeona sasa? Umeanza kututamani eh? Tulikuwa tunafika kwa ajili ya chifu wetu. Sasa chifu hayupo tena, tutakuja kufanya kitu gani hapo?
tujinyonera maji ukatuyonera maji na shefu alili ho ohenyeri mageni yije unilete hamwa utangambo na mama utangambo tegendo berani no bukayu bwawe ubugahikira mwisho ango waho hani tutukabuzika
Tukuje tumwagie maji. Ulikuwa tumwagia maji na chifu alikuwepo pale. Sasa tukuja si wenyewe. Huwezi kuniona mama, huwezi kuniona. Naenda kwanza ukae na ukali wako huko. Utafikia umati. Ukifikia tamati tutakuja.
nyeri kanu baba ndayija kundende ta
Kama nimekuja hapa jamani, sikuja kwa fujo, kwa kelele nyingi, narudi nyumbani. Atirudi.
nikubwire mwagaja mango nyoka nyoka mu ukasiga wambisa konga ni mkunyera mango nebi utamfana
Nikwambia atakuja lini, atakuja lini. Wewe umeniwekea yeye nianze kumlinda. Mimi na fimbo ya kumlinda, huna hata aibu.
abantu bakizi kusimba wewe utagabira ko abantu bakusimba ina
Watu wanakuheshimu afu mwenyewe hutaki kujiheshimu, unakuwa mtu wa aina gani sasa?
agaja mango kera buya rero
Atakuja lini? Ameshakuwa sasa mzuri eh?
kera buya habwa takiririho ndakubwira ngo wagakuhamira.
Amekuwa mzuri kwa sababu sio hayuko tena. Nimekwambiaga kipindi kile nyumbani kwako kutakuwa kukubwa.
Kama
Tukiwa Tanzania Kigoma, udada anamuelekeza mdogo wake kwamba huyu amekuja kumuoa yeye.
kadai kwamba kilichomleta anataka kuoa.
Bwana, sikiliza story ilivyoenda.
Mwanamke wa kuoa?
Yeah. Sasa nimejaribu kuongea naye na nikapendekeza wewe mdogo wangu
Alimwambia story kuhusu kuolewa kwake.
Sielewi dada, unanichanganya. Aha, unamaanisha nini?
unaolewa na yule Mkongo mdogo wangu.
Ninaolewa? He! Mimi naolewa? Dada, mbona sijakuwa kuolewa?
Kwani nimesema unaolewa na yule Mkongomani, haunielewi? Kwani vipi? Umezoea mambo ya hakuna kinachoweza kufanyia. Kwa hivyo mdogo wangu cheka, unaolewa na yule Mkongomani. Chifu ana hela yake, maisha mazuri, watumishi, kila kitu kipo.
Chifu?
Ni chifu kama babu yetu, kumbuka.
Sijui kama nitaweza.
Nikubali, mimi si unajua mimi ndio mkubwa wako, nimekulea, nimekukuza. Kwa nini kutakia ubaya?
Sawa dada, lakini
Hapo ilichezwa kwa Kiswahili, ndio kwa sababu tumekaa kimya.
Lakini nini?
Alafu picha inatuonyesha safari, chifu amesharudi nyumbani na yule mke ambaye ndio mke wake mpya kabisa, huku akiwa anamuonyesha mazingira ya nyumbani kwake, akimwonyesha ardhi yake yote, akimwonyesha miliki yake, huku akiwa anakaribia nyumbani akiwa na mke wake huyu ambaye ndio mke nyumba ndogo. Msichana huyu anafahamika kwa jina la Brianna Brisexy, ni mwigizaji lakini pia ni mwimbaji, anafanya song kabisa hapo Uvira. Aliwahi kuingia kwenye mahusiano na msanii Mr. Gav, lakini kwa sasa nimesikia Mr. Gav kapigwa gongo hiyo.
Ndio, lakini ndio mgini ambayo ninayotawala.
Mapenzi haya. Walimuona kwa mbali, Eti huyo chifu wetu jamani huyo. Ama sio yeye? Ama tunaona malienga sisi jamani. Chifu, chifu. Walimpokea chifu wao huyu. Jamani hadi na raha.
Sawa sawa. Kama muwa.
Bwana alikuwa akiongea hapa alafu mwanamke mwenyewe asikie anavyoviongea kwa sababu alikuwa akiongea kilugha.
Kigoma Kigoma.
Alikuwa akiongea kwa kilugha bwana. Mwanamke alikuwa haelewi hata kitu chochote.
Labda chakula.
Sasa chifu kaanza kuongea.
Hapo walikuwa wananiambia hatutaweza kuishi kwa sababu ya chakula.
Jamaa kacheka huyo. Eti chifu ameanza kusema kama redio.
Nilimwambia kwamba leo napenda the banana. Amefurahia kwa kuwa naongea lugha.
Shefu viki vyokola mdeta.
Kiswahili kwa sasa
Alicheka huyo. Eti chifu we. Chifu ameanza kuongea kama redio.
na mwigezi tukabalama kushaga hano twanagenda gamo Uvira.
Chifu alianza kuwafasiria walivyosafiri, walivyoenda.
Uvira banambokera na nalalaga hamwaka ngendangabo nikalaga imwe bandu bakambokera Ukabonana.
Tulienda, tukatembea, tukasafiri, tukasafiri, tukaenda kule, tukalala kwa nyumba nyingi. Nililala kule kwa wale niliowaambia ambao watakonipokea kule mjini Uvira, wamenipokea vizuri bila shida.
Ukabonana nabo Yabo masusi yabo.
Kikweli kweli tumeenda salama kwa neema ya Mungu, tukafika na tukarudi salama.
Lugezi lwali lwali
Mungu ametusaidia njiani, hakuwepo na shida yoyote kabisa njiani.
ibatwe kayija na gwali mulegerego go lusiku lwa kashatu ibatwe yanayija twanashonana batwe kashona shofera na yase batwe twanagenda emwe Mungu ngana yekalo Mungu yekalo kwa batukola mwigezi twani
Alikuwa akiwafasiria jinsi walivyoenda katika safari hiyo. Ati Mungu ndo ametushindia tu. Mungu ametushindia. Tulikuwa tumeshakuwa kwa Tanganyika, sasa kwa rindi kali.
Mungu Yego.
Yesu.
Bwana.
Kepine
Momo gomuli.
Tukasikia puu.
momo maji yanayumba yanayumba walina tusene baguma tusene ngwailageni ya nango tanga yumbe yumbe emwe shoferi twana shoroka gatweshi simindwa nagenda hage hage shofera na anashoroka gabana kole ibahoko kole bashweka kandi ipine emwe twana shibihungu twatunde bato kandi ya yaka ewe twaila shamoka
Eti mashua likatoboka tairi. Tairi ikaanza kuyumba, likayumba. Tairi likaenda kulia kushoto. Tairi, yani mashua ikaanza kwenda kulia kushoto. Ikabidi captain wa mashua akasimamisha mashua kwa maji, wakateremka kaanza kuunganisha tairi lile, tairi wakaliunganisha unganisha, wakamaliza kufunga tairi, ndio tukaingia tena kwenye nani?
Ndayo kamanyo kuyoga mumweshi.
Kwenye mashua tukaenda tena.
Yaye.
Ati hakuna aliyeweza kuogelea kati ya wote, hakuna.
Iyenga nali yao.
Kabutira gwerwiji kali kazamu.
Bwana chifu aliwaambia kwamba walikuwa kwenye safari lakini mashua ikapata ajali.
Kunywa magulu goshi kutingana na
Ajali gani? Eti mashua ilitoboka tairi.
Twanahikaga emwe tukahika
Tairi inamaanisha pne.
yo witu lya Muislamu ngaba yotwai namba
Sasa imagine kama mashua je, mashua inaga tairi lakini amesema imetobokaga tairi.
yoyo
Eti wakaunganisha. Jamani, huyu mnayemwona hapa ndiye nimekwenda kumtafuta.
kandira byene anozo kuba yereko yuba yena mwani yokana hamwe
Tangu leo nilitaka kuambia kwamba huyu mama ndiye mke wangu wa sasa, ndiye mke wangu mpya tangu leo. Walipiga kelele, walishangilia.
Wayubwa nabyo
Nyimbo zilianza za asili hizo. Walianza kucheza nyimbo za asili.
Barukano la mwige ne biratukira waliba kugabi kumekai.
Walicheza za kwao zile za asili ya Kifuliru. Makelele yalianza kuwavuta watu mahali hapo.
Nerwaleto mweru.
Ati kulikoni hapa? Ati wanauliza kitu gani umeleta mpya alafu mweupe.
Nanga zino ndi tuzikwitwa tanga
Anamsalimu kwa chakoti, hapana lugha zetu hizi asikiagi, wanasikiaga lugha za mbinguni.
Ebalya shefu witu.
Amuleta bana, amuleta. Inamaanisha amemleta, amemleta, amemleta.
Ariko nitutwamulolaga ko tugagira yo mwana wenge.
Chifu. Na sisi tunataka kuangalia sasa tutafanyaje. Tutakupatia na sisi tumekupatia mbuzi kama vile sherehe.
Awe wabulalamu.
Walishangilia wote baada ya kuweza kuambiwa chifu kwamba amepewa mbuzi kama vile
Numukera mwa ndio wamesema ya kwamba kuna mbuzi ambayo wametayarishia kuweza kumpokea mkula.
ya kuweza kula. Mbuzi hiyo ilitolewa na mwamba ambaye
Ndio. Karibu kaka. Karibu.
Shefu naye akolibeta kera niyo.
mnaye mtazama hapo. Fika muda wa kula sasa.
Magamwe moya mamo mshaka kashaka bako.
Ewa ojiko twaiji.
Kawa yuva bya shefu ade.
Eti umesikia chifu amesema nini?
Yani mwipo hinini.
Mimi nasikia kidogo Kiswahili jamani.
Ngokuyemerera musho.
Umugoli ali mwalimu.
Unakubali kubali. Hapana, mama alikuwa ni mwalimu anajua Kiswahili kidogo.
Naisa kusema ulienda. Baringa na shapu mkao kabisa.
Na mwani kabisa.
Ndaziyo mere hali mkao wakanyi mlala.
Bwana chifu aliamua kuoa mke nyumba dogo kwa sababu ya usumbufu wa mkewe mkubwa.
Kaimani kalo mwazi watashauri
Wewe usije kuwapeleka habari kwa hiyo mwanamke asije kutuvuruga vuruga, tujafanya sherehe zetu hapa, tujakula hata kitu kimoja nataka ule.
Nanga
Nanga
Usipeleke habari, tunakujua wewe ni sutwa.
niko tundetera no
Mbea wewe, kabwabwa, usitupeleke huko.
Huko tabwini.
Ugende ngo aleta mwazi yangu kwa kola mkhaya biwe.
Uende tukisikia habari imefika mjini, yani ni wewe.
Ugende hali kongesi bigaji njabuka.
Mugabishago
Enda, lakini hapana kuleta habari huko.
Neze nikera tuwake.
Walianza kumlisha chifu. Bwana alicheka huyu.
Twalibu.
Haba mukombeka.
Ajabu. Eti chifu nalishwa?
Mpaka ngombe koko.
Eti mpaka nilishe huko ndiye inapokuwa. Jamaa alianguka hadi chini kwa cheko. Wewe. Hawajawahi ona vitu hivi.
Tate.
Mapenzi ya Watanzania wewe.
Ewe mgoli mgira kwa bikagi.
Adija from Tanzania, kwa mradhi Adija from Tanzania.
Bikagi.
Eti ndivyo inavyofanyika Tanzania.
Kama na kubakazi beno munde mwini.
Wakomi rukombekana bone.
Uno buroho nini ngogera.
Amemlisha naye akaona raha, jamani na mimi nilishe.
Nene ngombe
Jamani na mimi nilishe.
nikombeke nani?
Mama na mimi nilishe nikombeke.
Akomwesha
Anajaribu Kiswahili chenyewe anavyokizungumza.
Beke nani nikakukule magera.
Nana kini msosi.
Eti nikombeke na mimi, nilishe na mimi kama ulivyomlisha chifu.
amesema na yeye kama yeye.
Alilisha huyo. Ameona raha.
Huyu mwira wa huyu.
Eti huyu rafiki ya huyu anajaribu kuzungumza Kiswahili lakini
Mwira wa huyu.
Sema kwamba huyu ni yeye ni rafiki yangu sana.
akiendeki.
Huyu mwira wa huyu.
Wanajaribisha Kiswahili lakini ndio hivyo tena.
Mimi siwaelewi, mwanchanganya.
Ndamcha.
Alivyosema mnanichanganya walicheka hao.
Mwabika mchanga kena muna.
Eti mmesikia umemwekea mchanga kwa chakula. Eti umemwekea mchanga, amesema mmenichanganya, yaani umemwekea mchanga kwa chakula.
Era tangu mchanga kola
Adetako
Amesema wamemwekea mchanga kwa chakula. Hapana.
mashidada.
Amesema huyu akiongea huyu anaongea, mnamchanganya, yani mnaongea kwa wakati
Obanga leka nyamula wawo nyimenye ngaleta.
Namenya mba mwiko mchanga yumu.
mmoja hawaelewi. Hapana, tulifikiria tumeweka mchanga humu.
Yabira vere, yabira kwate vere.
Shika glasi koka.
Oka.
Kwate vere.
Shika glasi koka.
Oka. Kama irahagira.
Anaambiwa shika glasi ati koka hadi alishwe.
Mbwambwe.
Nanga.
Ati nilishe, ati hapana.
Mbwambwe.
Amesema hawezi na wenzilo, afadhali ale mwenyewe.
Hapana, eti hataki kulishwa.
Mbwambwe. Empira bakuwake hapo.
Eti mpira umepewa kubwa.
Ebali tikera mwe mwali ali ali ali.
Nyinyi mmeshakula kula kula jamani, wamenipa kubwa kitu gani?
Bakuwake hapo huo mkaza Tanzania.
Mmeshakula nimekaa.
Tikera mwe mwali ali ali ambaye.
Mmeshakula sana jamani, mimi wamenipa eti wamenipa kikubwa kiasi gani sasa jamani?
Amesema mpe mpe akule.
Nange shefu imu ndaba munda.
Yabira.
Mama huyu anaenda hangaika akizidi kumtafuta mmewe, hajui alipo, hajui anamkuta wapi jamani. Watu wanamshangaa njiani.
Yalo wahira Itumbi.
Alifika kwa rafiki yake huyu kuja kumsalimu ili mradi apate kumjulisha labda amesikia taarifa zozote kuhusu yule chifu ambaye ndiye mume wake.
Yawe. Ngorane. Shefu mkumana na wanga ngore.
Alikaa mama huyu,
Mawe. Tage mlam.
Nangana.
Abona hokanyi muliraga hamwa wana na.
tangu nilivyonifukuza nyumbani kwako jamani, hadi leo nikavunja mguu wangu, siwezi kuja tena kwako mimi.
Nakonya kugulu kwa. Taginga.
Kulikoni?
Yanga kiribika biko butakweli.
Hakuna jamani mwenzio jamani, umeniwekea hasira hadi leo.
Nalakiri
Hapana, nimeshaka kusamehe.
kijana bune. Hegula chef. Gikya anga kwa gabala.
Nimekuja hapa kwa ajili ya chifu.
Sasa mpaka koku nolusikuloli.
Chifu ameniaga tasafiri. Hadi leo hajarudi. Alicheka umama.
Ema obogobo.
Mbe ati yeye.
Sombe kashala.
Eti sombe kashala.
Ewe, uiji kushafakiri Tanzania.
Unafikiri chifu bado yuko Tanzania?
Kwa yiji kwa kiri mmenye.
Unajua chifu mmeo bado yuko Tanzania?
Ali kumchima katali bwana mbeba kuba kadete.
Eti kalijiko vichwa kwenye moyo akaliwagi na panya.
Nobale hiyage tabira bulaya. Okashibo gala aliko gale himwao.
Chifu, unapokula kwa cha kwako huwezi kualika watu.
Timkiza kumwazi na ibakubura. Hey, okashibe nyimula.
Utanifukuza tena?
Ekaibyo
Wacha hivyo.
Ngakuhanula mwira wani nakuhanula.
Nimekushauri ndugu yangu, rafiki yangu, nikakwambia wacha ukali, umekuwa mkali, umeshatisha.
Ngochi ngakuhanula wanjibita kohe. Njagira ebiki na biki kayo kompulo mugweche ewe.
Hata ukusikia.
Umukazi akazituza.
Mwanamke ni kutulia.
Umukazi rubukayo bwanga kale.
Mwanamke akiwa mkali sana anafanya mume wake anaanza kuwaza visivyo.
Ubukayu bunakaye bunalenga omusozi. Ugamenya umusozi kimuibera koko na chikibuzi. Hali botaishikire mutima.
Unaona wanaume wanavyokaa hivi kama sijui kama nani hii.
Shefu wa hista aleta omukazi.
Eti chifu ameoa. Mama alipewa taarifa kwamba mmewe
aho nigwo mwazi wewe nandu washikubwira
Emula wani
ameoa.
kohe.
nyehe luga mwani gagano.
Wala kuamini hizo taarifa, kaanza kuweka ubishi, akamwambia mimi miguu yangu ndio imetokea kule, ameoa.
Mama luga yamwiri yabirashi. Nanyuko kabule kabule nanyuko ebale kahungereza kahungereza ebale.
Nimesikia manyimbo akiimba kwa nyimbo za asili.
Hali wahisa.
Nikasema nani kaoa?
Tina manuka.
Ikabidi nitelemkie hapo.
Bwana shefu nanakangu. Shefu na kwana mukazi aijeka na yehe.
Nilipofika nikamwona chifu, nilistuka.
Bakola kera bamzunguluka bira bage bote.
Nikaona ameshamzunguka wote na mume wangu yuko pale.
Na iba nyali ho. Shefu aleta munyere ashage Tanzania ngakwakula nakiziba ngani mkulagula.
Chifu ameleta mke. Yaani mke bado ana matiti madogo madogo hivi, hadi bado kibichi kibichi tu hivi.
Munyere wa mabere galiko. Imini no ya munyere wa Kinyere hianu kekera gakwana yaho.
Katoto kadogo tu hivi.
Kabuli kabuli na bama balini mbula ngutaka dibalo mwazi nani ndagadeta na mbula kundagada
Kadoto kado kama Hadija wa Tanzania. Nikasema siwezi kusema lolote.
na hivyo ko ibalo atamalire tai ohe batamagira muluiji kwibato ya betereka ipine bakugira bayila sheruiji ngubashiba na mtama sosteni bamwiji sosteni no wabatumbi sosteni wabatumbi bamwiji ngubashiba mwamagira ila sheruiji yogi nibalo mwana mamgwata shefu leka mashimtama leka kuibo muhamu ngwechi bashobora kuyogawa kokabana kushaka muheze pole utamuhibitelelo kwiri adomo muheze pole.
Wakanambia nisije kuwatangaza, nikasema mimi siongee kitu chochote cha amani. Eti oh, amesema hadi amepata ajali, eti mashua ya kwenda kutoboka mtairi kwa Tanganyika pale, lakini wakapona kwa neema ya Mungu. Akataka ogelee, eti wakamshika. Eti wacha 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 wacha. Alimpatia vile alivyosikia, alimripotia hapo. Alafu mama alivyosikia hivyo
Tatanga ba mapole
alichanganyikiwa, ati nimpe pole kiasi gani? Eti amefanya ajabu ya ajali ya nini?
mapole.
Pole ya nini? Pole.
Ukudeta kwagenda gulise ngavu zibiri kwagenda agane aganiletera masafuria.
Aende na ameuza ng'ombe kabisa, kumbe anaenda kuletea mwanamke mwingine.
Hanyuma aganileta omukazi kweli dado namukama mapole.
Kweli kabisa, afu na eti nimpe pole.
Zibiri
Eti ameuzisha, yani kuuza, ameuza ng'ombe mbili dume.
Kweli kude lero mashi uwakashando watumitura mwonda gafa mango
Mama alikasirika huyu, mzuko alimpanda huyu.
tugalolera kuyoyo nyene ngulubu nemulekere kiratu kyokobeka kugulu nikubukiga ko kuno lyamala magulu tinango
Tutaonea hapa, tutaona. Eh bwana.
Ngakiri wehe mlamu yona
utumukazi
Eh bwana.
kibihisha alaganyehe kananga dete mlamu tu.
emwe
Eh bwana, mimi viatu vibaya. Eti mimi naanza kuishi maisha mabaya, amechukua ng'ombe ameuza, kumbe amekwenda kutafuta mwanamke mwingine Tanzania.
emwe witu lero ha mashi lero kashanda lero bagambamba
Tutaona sasa mimi na yeye. Mama alisema hapa ama kufa ama kupona.
heri kufa, heri kufa, heri nife,
Wira hinyere. Wira hinyere.
Ama nife ama yeye afe.
Lero mura. Ndajikulero nanga kikuhenula ndakibwini.
heri nife lero ndangayemera ndangayemera kuno mwatalekwa kubateri
Rafiki yangu sijui niweze kushauri namna. Afadhali nife, siwezi kukubali. Siwezi kukubali, siwezi kukubali, siwezi kukubali.
kabisa.
Nakubona kukuno mlamu wabona linga
Mama alikasirika huyo.
Ndangayemera, ndangayemera ubusese ubusese mukaringa wa kamanda
Siwezi kubali, siwezi kubali. Wanaume hawatulii tena manyumbani kwao kuja kumshauria tu mume wangu aoe.
nani hinga kumbe ni mwataliri
Bwana, wanawake kipindi wanapokuwa wanapewa mapenzi, wanapendwa, wanafikiria kwamba wanaume ni wakosa akili.
wewe nakura ko kuno ni uloso mwakale
Wanaona kama wanaume hawana akili timamu, lakini kumbe wanaume wanavyowapenda wanakuwa wanaadhimisha mapenzi ya kweli ya moyoni. Alafu mwanaume akisema achukie, utashangaa.
Koko agalilo buntu kabili agamenye Kifuliiru.
Eti huyu atakapojua, atakapokula tu ugali mara mbili, atajua Kifuliiru.
Wewe bobongo bobukala kono ndakikanya mundu agamenye.
Kifuliiru ndio lugha yao. Mama alikuja upande wa pili akiwa amevimba huyu. Mama huyo. Ayeya. Mwamba huyu hapa. Samba Kane Oji. Eh bwana, msalimu Lady Sapna. Mwambie aje ashuhudie mchezo huu. Tamnyeke Lubunga, Joseph Bukize.
Ulolekesha
Omukozi muna
Mungu ya mwana kushabozi
Anaanza kuomba Mungu, Mungu, Mungu. Hata haamini. Alikuwa nafikiri anadanganywa, amejionea kwa macho yake mawili mpaka macho yake mwenyewe hayaamini.
Gani detera nani
Chifu ameoa. Hawamjali.
mufunula kotamyufa
Eno ngurubu.
Karame.
Akubura tumulindi wandamukana ya wekera wagendi hano.
Mama Ngurugu, si nimekuambia mbio uliyopeleka hapa umeenda kuleta madhara haya.
Ndarengi sulusu kutamu
Wewe ndio umekwenda kumleta huyu mwanamke hapa, alikuwa hajui kwamba hapa kuna watu.
Tula
Hapana.
Yatula lo bambura ko kera hanga bino kulenda magambo ga bantu bosekale.
Alisikia fujo tulivyokuwa tunaimba hapa, akasikia mwenyewe kaja mwenyewe.
Kaya kakumana kanya mushiba muyimba mgochi kawayono bana bashiba.
Umulindi watwala ho kugulu.
Mlivyokuwa mnaimba kaweyono kaweyono, mji mzima umesikia, sio mimi nimemleta jamani.
Gaye mu.
Gwagulise ngabo kudata kwa geni nandaliza manyungu nani jaja kulingana
Umeuza ng'ombe tunakwenda kunirangulia vitu, tunakwenda kunichuzia vitu Tanzania.
bikagirira kwa geni ndetere
Kumbe nakwenda kuniletea wanawake.
kabuza kaye nandi kuyumkiba loyo.
Wewe unauza je, huyu ni nani? Huyu ni mke mwenzio. Ati nyenye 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 nyenye.
Nga wakizikayo mtu ataji ko wanga jo bishakula ibalwe munda.
Ulivyokuwa mkali mtu alikuwa anajua kama utakuja kumtafuta mke mmeo hapa.
Etigambo da. Kamundu aswamenya kwanga ishi mloza.
Umesema neno baba.
Wekera tandolo huyu.
Hakuna mtu alijua kama atakuja kumtafuta.
Mgahimiriza mgwachi mgahimiriza.
Na nyinyi mnazidi kuchochea chochea.
Tutahimiriza, leta tuhimirize.
Hatuchochee nini? Wacha tuchochee.
Uyu nyunyu akola ya naye kitali Kiswahili.
Mwenzio yuko hapa anaongea Kiswahili.
Kitali Kiswahili amugira bugumu na Kiswahili mama we.
Anaongea Kiswahili utafikiri mtangazaji wa Fire FM.
Ugadeta bikiwe.
Utasema nini wewe?
Bikugadeta
Anaongea Kiswahili kuliko hata Lady Sap na Wakuvira FM.
hina hiyo niri ndalete mzukudeta kamwani
Wana Mtere Kifara. Radio Le Messager du Peuple Mijas. Tokea Uvira.
ulete zero ndo zero do na lana yebana hari hamwani naka yo bwana bwana
Sitaki, sitaki. Dharau zako nimekata. Hawezi kukanyaga nyumbani kwangu. Ati wewe unakuja kuweka fujo hapa kitu gani?
Amule.
Mama alianza kurusha vumbi huyu.
Shefu wi.
Alitimua vumbi huyu mama.
Akatiga
Hehe, hehe. Kumekucha wewe.
Ele kukuma makumu yetu.
Wacha kugusagusa muhya wewe. Yaani muhya inamaanisha mke ambaye ameolewa bado mpya mpya. Wacha kugusagusa muhya.
Kera mureta
Ameshamleta ubisho sibishi.
hamwana takahika tukalora
Kwangu akanyagi. Tutaona.
Yoga yemera abantu.
Tutaona. Tutaona.
nakubwi
Yewe yo unano
Nimesema kwangu afike akanyagi.
takahika hamwani shira hamwani
Nimesema kwangu afike huyu.
kabakosi tukashurika
Patamu hapa.
nababwira
Nimesema hivi kwa
nababwira hamwani kuli kwa
nimesema kwangu. Haki ya Mungu.
nakamana
Asimba.
Nasema matiti yangu wayakate haya. Hakanyagi kwangu huyu mwanamke umeniletea mimi nakataa.
Mwenzio anaongea Kiswahili, unaongea ongea malugha zako zenye za ajabu ajabu hazieleweki. Alafu mwenzio na Kiswahili unakuja kumubishia hata sikuja nyumbani kwako. Wewe unajua Kiswahili wewe? Alianza kuuliza ati nani huyu?
Mke wako? He, kwani anakuvamia hata kupiga anaweza kukupiga? He, matatizo eh?
Alishangaa cause nyumbani kwao sio hivi.
Anakusimamia mbele ya watu hivi.
Ndio tabia yake.
Hana adabu.
Hana adabu.
Pole sana. Kulikuwa matatizo.
Mengi sana. Akuchagabuza mye nandi huyu.
Eti naulize ndiye nani huyu?
Utayobohe.
Usiogope.
Zide tena unadete.
Akisema na unasema.
Ade tena unadete tena unadete.
Yanga kukandamiza na oname wayobo.
Yanga
Akikukandamiza na ukiogopa atakuonea.
yela nawe siogope kwa Kiswahili we.
Eti unajua Kiswahili usiogope.
Usiogope.
Usiogope. Unajua Kiswahili gani wewe?
Tena unadete.
Wanakuambia hivi wakati anasema na wewe unasema, akisema na wewe.
Ilibidi mmewe aanze kumtafsiria.
Yule mama nitamuonyesha kama mimi ni Mtanzania.
Mtoto wa mjini.
Ewe.
Nitamuonyesha.
Agamuyere.
Kamenya kushefa leto busha.
Mtoto wa mjini.
Nitamuonyesha mimi kama ni wa mjini, yani wa kijijini.
Na huyu
Eti huyu huyu.
Soma banyere balifisilwa.
Tareka na ndembwira.
Wacha mimi sasa niseme limoja.
Sauti kaa hivi kano.
Wewe unaongea Kiswahili mwenyewe, wacha mimi niongee.
Na huyu iko mwira wa huyu.
Mimi huyu eti huyu huyu.
Huyu iko mwira wa huyu.
Waramba na twende mnyumba tabike
Kiswahili chenyewe kieleweki.
Nikanyagira koko na ningajigira koko.
Eti akikufanya hivi na mimi nitakuja kufanya hivi.
Amesema wakati atakuwa akipenda kupiga anaweza piga, anaweza
Watagira lusuko
Tukalolera haka.
kupiga nini? Anaweza kupiga nini?
Nitafurahi sana ikiwa mimi nitamuonyesha.
Bwana, mkutano ulifurugwa hapa. Hawa jamaa wa Mbeya, wa Mbeya hawa.
Tugende nijangubwire mwazi.
Njoo nikwambie habari huko.
Omuya wenyuni naganashwa amude tanga na mwinyola na
Sasa huyu mwanamke mliyemuoa ataweza kuolewa? Anasema chinyanyanyanya, anajiremba remba, anaringa ringa, ataweza kupigana huyu?
Shaza Kiswahili muyishinga.
Amjui Kiswahili na nyie kule.
Kawakijiji.
Basasi bashasha Kiswahili.
Wewe unajua Kiswahili? Eti wanaume mmezeka hamjui Kiswahili.
Akalugula ebibanda akabonene. Koyuwa wakayuka kokuno.
Walianza kujadili kuhusiana na wanawake wawili, nyumba ndogo na nyumba kubwa. Itakuwaje?
Usabona akili na manu mawe naye kula mlongo yanga yobohe.
Matutu Medias, KP wa Aquino, Clam Vevo, Bailam Simba, Kicheche Comedian from Tanzania, Mr.
Kawa bakayo mpangala
Bigi Bigi. Hii ni kwa ajili yenu wazee wa kazi.
Huyu mwira wa huyu. Pilipili na yaki dete haya. Huyu mkaza ataka magambo kwa toyo bobo.
Bwana, picha yetu ndio hivyo inatupeleka upande huu ambao bwana huyu yuko nyumbani kwake hapa.
Yemu hodia.
Hodi hapa. Jamaa walikuwa wambea hawa.
Tage tuseme sawa pilipili. Ye pilipili. Kega magambo mwagenda mu.
Walicheka. Eti bwana, haya mambo umeleta je?
Nyinga mali ba. Kulya mkashefu amiyisha.
Yule mke chifu anakuja.
Nanga kama ugaitisa goyu muyaka. Chef.
Chifu ndo atamuisha huyu mwanamke wa watu, mtoto wa watu.
Nyakwenda umukaze na mikaya kwa kulya anamibwatalaga naho achega mlolaga omushimilwaga chef kutabona atakola mugira chibitafsi.
Mwanamke ni mkali hivi. Anakaa anamwangalia hata eti chifu anataka kukimbia huku, anataka kukimbia, wanacheka.
Tobolo kuniswa mdeta nani. Baishingaga naho kukolaga Kiswahili ka Kiswahili kukigabalwi.
Asa amekalia Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili ndio kitawapigania.
Mukaza lwete mukaza kamili. Narigi naho mwingi
Pale wapigana wamekaza nyenye na mimi na mimi, huyu na yule, London Mshalangwa, sijui nyota Berta, kitu gani?
Huyu mukazikera wakayuka ko na haha huyu mukazikera shinama ko. Ha kera shinama da. Agamiyubu.
Huyo mwanamke vile ameshaanza hivi.
Nabona nye nabona hatari.
Utamsikia.
Magambo gagakaye hatari no shefu ayi.
Mimi naona hatari, mambo yatakuwa moto hapa, kutapamba moto hapa.
Magambo gakaye.
Mambo yatapamba moto hapa.
Wasima si hari kwa hatari.
Eh bwana, tumefurahi lakini kuna hatari kumbe.
Haho nika ya hamo gogo mwandi na ogwande.
Hiyo tu ndo habari kwa imeleta nyumbani kwako, nije tu kupatia umbea.
Kariga ngakigendi bona muka nye mwijikumye muya kakaye nini linga hiperepe.
Umbea ulikuwa umeshaninyewe ni washa. Mimi
Ngakigendi bona nungakigendi choche amuno.
ningai tena kuangalia, nitakuwa nachochea huku nachochea na huku. Nachochea na kwenda hata habari huku na hata umbea huku na hata umbea huku, wakigombana ndo naona raha.
Ya komero ngakendi buzamu. Ngakendi buza chef. Haona ngakendi buza mkage kuti.
Sasa wewe na wewe utakuwa unaenda kuwachonganisha namna gani?
Haona hobi mwenyeji mkai. Usimiri kogendi bateranya libaisikia.
Unataka kwenda kuwachonganisha waje kuuana.
Utaje mwazi hano gutwale moyo.
Unachukua habari za huyu unapeleka huku.
Agendi mule kageni kayingira agendi leto uwo alipata.
Sasa yeye chifu amekwenda kuoa mwanamke wa pili, ajui kama raha ya mwanamke wa pili inabidi umbea uwepo.
Uko kake mawo tabizemo. Ukolengo wagendi buza mkage.
Eti wapigane inabidi wapigane lakini wewe usiwe ndani.
Mtima na uko mwana ni mkubuya kubonge bwo bulinda.
Ndio sababu nakwambia akili yako sio akili.
Nikuwalibona mtima kwa mukai. Mtima kwa mukai. Bwana kwa utaje magambo ya utage ndigatwale.
Uchukue maneno huku peleke huku, uchukue ya huku na upeleke huku, waje kupigana waje kuuana.
Genda
Wewe una akili gani wewe?
Ewe Kiswahili na habe mugabo Kiswahili kwa yabalwilewe.
Eti mnakalia Viswahili tu mnafikiri Viswahili ndio vitapigana.
Yo.
Huyo hapo.
Nakuya.
Eti nakuya, unaenda, unapiga, unadunda.
Tangaza kweli. Ya Mungu.
Mwanamke huyu alianza kushangaa nyumbani kwake mwenyewe.
Utanijaribu. Ni kwa kuna na hivyo mwazi kwa kamleta mwira nyumba mbyahia.
Nimesikia habari atampeleka kwa ile nyumba mpya.
Yena libulira mo ena sigala ngo tinga koboka.
Nyumba mimi nimetengeneza, alafu mpuza jaoe ndani aletee mwanamke wa Kitanzania amweke mle ndani.
Umsosa agalame. Ebara nga batezika kwanza. Batezika bambambe bakamulira.
Ha, tutaona.
Sasa hapa ndio kwangu.
Bwana, ndio nyumba ambako chifu alikwenda kumweka yule mwanamke wake mpya, yaani mke nyumba ndogo.
Hii ni nyumba mpya kabisa yangu Hii nyumba nimeijenga kwamba
Alimwambia nyumba hii nimejenga rasmi kwa ajili yako. Sikiliza, ni Kiswahili.
ambaye atakayempendelea ndiye atakayelala ndani ya hii nyumba.
Kweli. Yaani mimi njoo mtu wa kwanza naingia huko.
Ndio.
Yaani moyo wangu unahisi kukupenda sana. Odi.
Alikuja kumtembelea mke nyumba kubwa.
Odi jamani.
Anabisha mlango.
Wanaonekana hapana watu hapa. Odi.
Limama liko kwa nyuma nyuma huko. Hilo hilo inda.
Nyam hamda ibanyali.
Mume wangu yuko wapi?
Ibanyali iri hayi.
Mume wangu yuko wapi?
Mbura mda ibanyali.
Mume wangu yuko wapi?
Mama, kunishikashika tu hivi, unanifahamu?
Mama.
Eh? Ngwake gisi ilivyo. Hauna haya.
Natako kuno wewe ni yijuka jana ibanyali.
Mimi nakwambia wewe umekuja na mume wangu.
Wayuva. Nakona ngama nakugwata unyereke ibani aliri.
Kama nimekushika nionyeshe mume wangu aliko.
Hivi yani nimechanganyikiwa. Nitizame juu mpaka chini.
Sasa wanaongea hawaelewani.
Bibi yangu niangalie hali yangu mpaka maisha yako.
Mmoja anaongea Kifuliru, mwingine Kiswahili. Mmoja ni Mtanzania, mwingine ni Mfuliru.
Yo katugo tugambwira kunyehe mashamba mashamba.
Hawaelewani.
Inda lazima nitakuka yiji.
Anamwambia yeye mshamba, eti wewe unaniita mimi mshamba mshamba.
Wayuva. Na twenda lazima mungufu Na twenda lazima mwana.
Okay, shamba ni zangu, mimi nimepata shamba kwa nguvu zangu. Nilipata shamba na mume wangu.
Wayuva bwiza. Italinda kayijira.
Hakujia kwa ajili ya shamba zangu.
Nimkuunisha kodi nimanyereke mda ibanyali.
Amemwambia mshamba, alafu anafikiri tena anamwambia eti amekuja kuchukua shamba.
Nga bakali mama wakago wayijire mama. Niyejire bwa Tanzania gino Tanzania. Niyejiko mumgena na bingi mumwega gwe.
Najua nyinyi wanawake wa Kitanzania, umetokea kwa Tanzania mnakuwa na vitu vingi kwenye mwili wenu vya uchawi uchawi.
Na hapo hawezi kubanduka tena kwangu. Ananipenda, ninampenda, yaani namshika kama mtoto mdogo. Sasa utaniambia nini we mama?
Eh bwana.
Hujui hata mapenzi.
Hey. Ilibidi aondoke. Limama lilimfuata kwa nyuma hilo inja. Eh bwana we. Mchezo ulianza hapa, Mazembe na Lupopo nini?
Unanifahamu vizuri.
Weka begi chini.
Hivi nikuonyeshe.
Viatu hivyo mkononi.
Nataka nikuonyeshe kama nikujua. Nitakuzibua saa hii.
Kekira tuzo msimu.
Eti kiatu na nguvu yako.
Kikira tu msimu.
Kiatu na nguvu yako.
Haupendi kujiheshimu, nitakuzibua. Njoo.
Hey, hey.
Nitakupiga.
Eh bwana we.
Basosi na basosi.
Jackie Chan ama Jet Li huyu?
Nimeshakwambia hivi tokea mwanzo. Nilipigana na wadogo kukosa wakubwa.
Hey.
Nikapigana na wembamba kukosa wanene. Sasa leo nimekupata.
Mke wa chifu mpya huyu. Eh bwana. Walianza mchezo wa kudundana huo. Wajamaa kuja kuamua. Walianza kwanza kucheka.
Nitakuzibua. Anataka nionyeshe.
Hey, hey.
Njoo. Njoo.
Anapatia patamu.
Kuja nikuonyeshe.
Patamu hapo.
Hey.
Kuja.
Kawa shinga yuna muyayi. Una muyayi.
Eti unahangaika na watoto wa mjini. Watoto wa mjini hawa. Wachana na watoto wa mjini hawa.
Uluhalikana lwami lwa kwa
Si watoto katoto kadogo haka.
Naona nataka kunizoea kiasi. Nitakuzibua mimi, unanijua vizuri. Hivi unanifahamu?
Aliwekea mchanga huo. Eti wadundane sasa.
Ona nitakupiga. Naona sasa adabu yako imeshuka.
Mbea huyu anakoleza.
Kama imeshuka kwa chifu, utaona kwangu mimi.
Yoyo unakola akola mwaga kuzibula.
Hivi unanifahamu vizuri?
Mwenzio ameshazeja
Nicheki gisi nilivyo.
Mtu wa mkasema kagenti yale.
atakutoa funza. Yaani kuzibula mkifuliru ni kutoa funza.
Yuyu uluhalikana lwa kwa hata wa mkasema umukazugalo mtipanga kwa kuno. Hey.
Umeshakuwa na mwanamke anajipaka kama karate woman.
Uyu mwira wa ibalo kama tabi mwawe tunegende.
Eti huyu rafiki wa mume wako, hebu nyangua vya kwako tujendee zako.
Umwache.
Muache huyu.
Wewe mkazitamba.
Wewe mwanamke mzima.
Ule utakipata muleke kiagire bimwage.
Usiwe unafuata na mtoto mdogo akifanya mambo yake, umuache.
Kiagira kutinga muleke. Mkazitamba ukola mulo wamkasha kumana ulo mukaya.
Mwanamke mzima anza kupigana na mtoto mchanga hivi.
Kulolera.
Nabi nabi ashima mama bigira mama bakatwa bakale
Yote haya mumeleta nyinyi
Yo
Nakena mama sana
katika zile shauri zenu, mlikuwa mnamwambia chifu aende aoe, alafu mwisho wa siku kwanza kuna ati sijui nini.
nanawe nengesho yawe mbai.
Hapana, tabia yako mbaya.
Shakatwaga akatwakuyengo kunje mukazi.
Chifu angeleo mwanamke mwingine.
Unamuyemene.
Wewe umesababisha wewe.
Hariko ngesho yawe mbai ya uzarau shefu mbele ya bantu bake.
Tabia yako ndio imefanya chifu kaoa mwanamke mwingine.
Ngesho yawe. Ukizarau shefu n'abantu bake baliho.
Tabia yako wewe mwanamke wewe ndio imefanya chifu ameweza kufanya vile, dharau zako wewe.
Wayangaga ukola muyilwisa mkali mwana wabene ashaga naho. Mambo aji muvunire mama maendo mama maendo. Maendo mama.
Nitamzibua mama. Ameshanizoea kupiga kelele.
Eti maendo.
Anakuzibula ya.
Yaani twende mama.
Yoyo aichikwasho mkiratu. Mama maendo. Uni chikwasho.
Atakuzibua mwanamke huyu.
Ona mama.
Niko mwira wa ibalo.
Nibyo byoshi mwe mwabireta mwe.
Yote hayo umeleta nyie.
Nino muyuka nibira nibete mwashi mulamo mahindi.
Nikitaka kusema mna hakuna meleta, wewe mwenyewe umeleta.
Mwabireta. Mwashi mutyangangira.
Gentil Clan Mushalangwa,
Waswahili bakamide.
Kuti yana yangangira.
Waswahili bakande asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na
Claude Misare Mgomberwa,
Nanga yangangira kile kinini. Nanga
Donamba ya Kasanza,
Yaonga ikomola hivi ya
Mbui Makolo Patrick. Bwana, picha yetu nafika mwisho kabisa. Shukrani za dhati kwako mpenzi mtazamaji uliokuwa pamoja nasi. Waliocheza katika picha hii kuna Wana Ebukashi aliyeigiza kama ndiye chief. Kuna Butoto Kwaja na Mguru Kwaja waliokuwa marafiki waliopambana kwa mwanzo wa sinema. Kuna Mama Mukutu ndiye aliyekuwa kama mke wa chifu na Aisha Sustin. Mushombe Mupira Marie Goret ndiye alikuwa mke wa pili. Musa Mugonye alikuwa rafiki wa chifu, lakini pia Kashini Jacqueline alikuwa ni rafiki wa mke wa chifu mkubwa. Shukrani za dhati kwake Kahu Ruhindangabo Restaurant Blue Cat Petro Kasuku. Lakini pia asante kwa Fondation Jules Mugemuzi pamoja na familia nzima Fojumufa pia, lakini pia kwa Musa Mugonye, Papa Selemani, Remi Bukashi. Bwana, mshika picha the cameraman alikuwa ni John Bisemwa. Aliyefanya kuunganisha video hii ni Ahadi Nono Pro, lakini pia muziki umegongwa naye Ahadi Nono Pro. Aliandika maandishi ni Ahadi Nono Pro na Kent P. Mkaguzi na mwandaaji wa sinema hii ni Wana Ebukashi. Aliyepamba ni Butoto Kwaja, lakini pia mtunzi ni Wana Ebukashi. Assistant producer ni Kayembe Blaze. Producer director alikuwa ni Ahadi Nono Pro. Na nyumba iliyohusika kuweza kusambaza sinema hii ni Fojumufa Uvira. Home Production ndio waandalizi wa picha hii, wanapatikana kwa namba ya simu unayoipata hapo na email yao iko hapo. Wanapatikana Bujumbura, Burundi. Home Production ndio wao. Picha hii ilitoka mwaka wa 2011. Imewekwa maneno ya Kiswahili na London Mshalango wa Israel Uvirano. Napatikana kwa namba ya simu 097 45 30 709 07 45 30 709. Nilikuwa nikiongozwa naye Prince Mwamba ambaye nayemvulia kofia, lakini pia asante kwa jopo zima la Fire TV kutokea jijini Lubumbashi. Na kushukuru kwa muda wako kuweza kutusikiliza.